Kulipa gharama. Mwambie tena kulipa gharama. Sema tena kwa sauti, kulipa gharama. Tunajifunza kwa habari ya kulipa gharama. Kwa Kiingereza wanasema paying the price. Paying the price. Kulipa gharama. Hallelujah. Paying the price. Kulipa gharama. Na watu some Ufunuo sura ile ya 5, tuanze ule mstari wa kwanza. Ufunuo ile sura ya 5 ule mstari wa kwanza. Nadhani nitaenda kidogo pale nisome kwa pamoja. Ufunuo sura ile ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri 7. Mstari wa pili anasema, nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Ni swali linaulizwa, ni nani astahilie kukifungua kitabu? Hilo neno astahilie, leo tunajifunza kwa habari ya gharama, na nitakwambia moja ya kitu gharama inafanya. Kila aliyelipa gharama kuna kitu anakuwa amestahili rohoni au kwenye maisha. Kila anayelipa gharama kuna kitu anakuwa amestahili. Mstari wa 3 anasema, wala hapakuwa na mtu mbinguni wala kama inaweza kubadilishwa. Anasema wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu. Ni kitabu tu. Hebu mwambie jirani yako ni kitabu tu. Mwambie ni kitabu tu. Lakini ili ukifungue lazima uwe umelipa gharama. Mgeukie tena jirani yako, mgeukie vizuri, mwambie ni kitabu tu. Unajua kitabu eh? Nikisema kitabu si unanielewa eh? Sasa ni kitabu tu. Lakini ili uweze kukifungua kitabu lazima uwe umelipa gharama. Sema lazima umelipa gharama. Subiri nipatie. Haya, anasema wala hapakuwa na mtu mbinguni wala chini ya nchi. Yaani mpaka mbinguni walishindwa. Kuna mambo unafikiri mbinguni wanaweza, kumbe hata mbinguni kama hiyo gharama hawajalipa, hawastahili, hawawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakaangalia mbinguni wakaona hakuna anayeweza, na juu ya nchi lakini pia na chini ya nchi, akimaanisha kuzimu, wakaona hakuna anayeweza kufanya hivyo. Alafu mstari wa 4 anasema, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Yaani hata kukiangalia ilikuwa ni shida. Mstari wa 5 anasema, na mmojawapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Anasema nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katika wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa. Sasa hapa Biblia inaelezea mstari wa 5 anasema Yesu alistahili. Yule mzee alimwambia kunaye mwana kondoo wa Mungu, yeye ameshinda ili apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake. Alafu mstari wa 6 anaelezea alifanyeje. Mstari wa 6 anasema alikuwa wazee. Unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa. Ngoja tuendelee tena. Anasema na katika wale wazee, anasema na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Mstari wa 7 Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Mstari wa 8 anasema hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Twende mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema, hebu soma kwa sauti mstari wa 9 anasemaje? Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua, kwa kuwa, maana kilichomstahilisha ni kwa kuwa alichinjwa, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Kuna vitu vinahitaji gharama ya damu kabisa, ulipe gharama ya damu yako. Anasema kwa kuwa ulimnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mstari wa anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao anasema nao wanamiliki juu ya nchi. Majeshi, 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 majeshi. Sasa ukisoma vizuri haya maandiko, kuna mambo nataka nikutafakarishe kidogo. Ukianza mstari wa kwanza, ni mtumishi wa Mungu yaona haya maono na kuandika haya mambo. Haleluya. Hebu nena kwa lugha kwa dakika chache, nena kwa lugha kwa dakika mbili. Shata andarama masaka raga rama mama ranta rababa sanda yakanda rabobobo saka radadama masada da da baba baba rika rabo saka dada shakanda mama mama rikanda baba saka yantarana makanda rababa saka parianta raba manda karabobobo saka yanda karababa baba saka da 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 rekanda rabobobo sanda rima mama saka rababa rianta ramasaya yanda koria baba saka radada rekonda baba sekere bosa rimanta raga baba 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 yantaranaba masadadada lekanda raba masaka yanda kababa baba saka rada baba baba. Hallelujah. Yes. Majeshi, majeshi sasa. Majeshi, majeshi tena. Sasa tuendelee. Ukisoma hiyo Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5, utaona Biblia inasema Yohana alipata nafasi ya kuona, alipata nafasi ya kwenda kule mbinguni na akafanikiwa kuona haya mambo ambayo anatuandikia hapa. Anaongea kwa habari ya kitabu. Anasema alikiona kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa ndani na nyuma, na chenyewe pia anasema kilikuwa kimetiwa muhuri 7. Ni seals. Hii mihuri ni mihuri ambayo ni kama ile unanunua kitu alafu unakuta kuna ile seal imewekwa. Nadhani mnaweza mkawa mnafahamu, unanunua kitu unakuta kina ile seal ambayo inathibitisha kwamba hiki kitu hakijafunguliwa bado ni kipya na kiko katika ile hali yake ya upya. Sasa anasema akaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu. Maana malaika wanaweza kuhubiri. Mwambie jirani yako, malaika wanaweza kuhubiri. Tafsiri yake ni kwamba tunaweza tukawatuma hata malaika wakahubiri na wakatuletee watu, wakavune watu, wakashuhudie watu. Kama malaika anaweza kuhubiri, maana anaweza pia akaongea na mtu mpaka mtu akaelewa akaja kanisani. Anaweza akaongea na mtu akaelewa akaja kwenye biashara yako. Malaika wanaweza kufanyeje? Kuhubiri.
Tulijifunza kwa habari ya malaika kule, utakumbuka. Sasa huyu malaika nataka uone sifa yake ya kwanza, ni mwenye nguvu, lakini alikuwa anahubiri pia. Kuhubiri pia kunahitaji nguvu. Mwambie jirani yako, kuhubiri kunahitaji nguvu. Anasema, akasema, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Mstari wa 3 anasema wala hapakuwa na mtu. Gharama hii ilikuwa inatakiwa kulipwa na mtu, sio watu, mtu. Kuna gharama zitakutaka wewe binafsi. Kuna gharama tunaweza tukalipa kama kanisa, tunaweza tukalipa kama taasisi, tunaweza tukalipa kama taifa, tunaweza tukalipa kama kikundi cha watu, lakini kuna gharama tunalipa mtu mmoja mmoja. Mwambie jirani yako kuna gharama zinahitaji mtu mmoja mmoja. Kuna mambo unaweza ukabebwa na wingi, lakini kuna mambo utabebwa na wewe binafsi na kile unachokifanya. Kwa sababu sio kila kitu wingi utakubeba. Kuna mahali utafika ni wewe peke yako unahitajika kwenye hilo jambo. Sasa anasema Mungu malaika akaangalia akasema wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi. Maanake walifanya sensa kule mbinguni, wazee wenye uhai wanne wakaonekana hakuna aliyestahili. Malaika wengine walioko mbinguni wakaonekana hakuna aliyestahili. Akina Mikaeli malaika wa vita, hata wao wakaonekana aliyestahili. Kuna vitu ili upewe kwenye ulimwengu wa roho lazima ulipe gharama ambayo wengine wote hawajalipa. Kuna mambo rohoni, nakwambia tena, nisikilize tena kwa makini. Kuna vitu vingi Mungu anataka kuvifungua kwenye dunia yetu. Achana tu na kitabu. Leo tuache kuongea kwa habari ya kitabu, tuongelee biashara kubwa. Kuna biashara fulani kubwa ambayo Mungu anaweza anataka kuifungua Tanzania, ambayo itaenda kila mahali duniani. Kuna huduma ambayo Mungu anaweza kawa anataka kuifungua, kanisa ambalo Mungu anataka kulifungua. Kuna mpenyo ambao Mungu anaweza kawa anataka kuuachilia. Kuna kitu kipya ambacho hakijawahi kuonekana kwenye dunia, macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala mambo hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mtu, hayajawahi kuonekana. Lakini Biblia inasema mambo haya hauyapati tu kwa sababu unataka, unayapata kwa sababu aidha umelipa gharama au upo tayari kulipa gharama. Kwa hiyo andika hili jambo la msingi ya kwamba kuna mambo utayapata kwa sababu umelipa gharama au upo tayari kulipa gharama. Lolote ambalo utalipokea kwenye ulimwengu wa roho lina gharama, lazima ulipe. Hakuna kitu unakipokea bure bure. Hakuna kitu unakipokea bure bure. Kama hautalipa gharama kukipokea, basi kukitunza hicho ulichokipokea itakutaka gharama. Wokovu ni bure. Kila mtu anajua wokovu ni bure. Lakini kutunza wokovu ulioupata sio bure tena. Kuna gharama lazima ulipe. Biblia inasema tumekombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha wala nini, dhahabu. Ameongelea fedha na dhahabu kwa sababu fedha na dhahabu ni miongoni mwa vitu vinavyotumika kwenye kulipa gharama. Unaweza ukatoa bilioni 1 au milioni mia ngapi au milioni ngapi, ukapata gari, ukapata nyumba nzuri, ukapata kiwanja kizuri, lakini kuna vitu lazima uende mbali zaidi ya fedha, uende mbali zaidi ya dhahabu. Kuna gharama nyingine ambayo inakutaka wewe, sio vitu ulivyo navyo. Sasa nisikilize. Nilikuwa nakwambia kitu hapa kwamba wokovu tumeupokea bure kwa sababu kuna mtu ambaye alipa gharama, alipa gharama ya uhai wake, alipa gharama ya damu yake, alipa gharama ya kuchinjwa ili hivi vitu vipatikane. Na huu wokovu unaupokea bure, haulipii chochote. Haulipii chochote kupokea wokovu. Ni wewe tu kuamini na kukubali. Yaani uamini ya kwamba kuna mtu alipa hiyo gharama ambayo ulipaswa kulipa, na huyo mtu amekulipia, na ukiamini tu umepokea. Ila kutembea kwenye wokovu ni kulipa gharama. Yuda sura ya kwanza mstari wa 4, ngoja tuone hapo kwa pamoja. Yuda sura ya kwanza, tuanze mstari wa 3 na 4. Yuda sura ya kwanza ule mstari wa 3 na 4 anasema wapenzi, nilipokuwa nikifanya juhudi ya kuandikia, hii hapa mstari wa 3 anasema wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote. Ni wetu kwa sababu ni bure tumeupata. Anasema naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani mliokabidhiwa. Maana yake tumeipokea bure, ila kuitunza inahitaji mashindano, kuitunza inahitaji gharama. Wokovu unapokea bure, lakini unaulipia gharama. Gharama yake inaanza baada ya kupokea. Kuna mtu anaweza, wokovu ni kama gari, ni kama gari, mtu anaweza akakupa bure, ila kubakia nalo ni gharama. Utaweka mafuta, kuna siku itafika utahitaji kuna vitu vya kubadilisha. Kadri unavyozidi kwenda utajikuta unazidi kulipa gharama. Unaweza ukapewa bure, ila kutunza sio bure. Hata shetani akikupa kitu chochote akaonekana amekupa bure, kuna kitu hajakuonyesha.
Kuna upande wa gharama hajakwambia. Kwa hiyo usifurahi tu kwa sababu umepokea, furahi kwa sababu una uwezo wa kulipa gharama ya kukitunza hicho kitu. Andika pia hivi: yoyote utakayemwona anawaka analipa gharama ya kuteketea. Yoyote utakayemwona anawaka ujue analipa gharama ya kuteketea. Yoyote utakayemwona anang'aa, nikisema kuwaka naongelea pia kung'aa. Yoyote utakayemwona anang'aa kuna gharama ya kuteketea analipa, ambayo bahati mbaya zaidi mara nyingi gharama haionekani hadharani. Mara nyingi kinachoonekana hadharani ni matokeo ya gharama iliyolipwa. Mara nyingi kinachoonekana ni matokeo ya gharama iliyolipwa. Yohana sura ya 5 ule mstari wa 35. Yohana sura ile ya 5 ule mstari wa 35. Yohana sura ile ya 5 mstari wa 35. Nataka tusome kwa Kiswahili na tusome kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili anasema hivi: yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa. Anasema nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda. Soma kwa Kiingereza sasa. Nataka tusome kwa Kiingereza. Anasema hivi, huyu ni Yohana sana anaongelewa hapa. Anasema yeye alikuwa, kwa Kiingereza anasema he was a burning and a shining light. Maana yake yeyote utakayemwona ana shine ujue ana burn. Kila utakayemwona anang'aa ujue anaungua. Ni kuungua ndo kunakoleta kung'aa. Ukiona taa, tulikuwa na zile taa za zamani za chemli. Ukiona ile taa ya chemli inawaka, ukiona ile taa inawaka ujue kuna utambi unateketea, kuna mafuta yanaisha. Hata hii taa ya umeme ukiona inawaka, kuna unit zinateketea. Kuna unit zinateketea. Yoyote utakayemwona anang'aa kwenye maisha, ujue kuna mahali aliungua ili aweze kung'aa. Huwezi ukang'aa bila kuungua. Huwezi ukang'aa. Ndio maana mtu mmoja akasema ukiona mtu yuko juu ujue ana makovu. Ukiona kuna mtu amefika mbali ana makovu anayo ambayo unaweza usiyaone kwa haraka. Kwa sababu bahati mbaya zaidi nikisimama hapa nimevaa vizuri, kuna makovu ndani huwezi ukayaona. Huwezi ukayaona. Nilikuwa nasikia mchungaji mmoja anaulizwa, mtu mmoja akamuuliza, nini bwana siri ya kufika wewe kufika hapo ulipofika? Akamwambia, kwa sababu naona tu unaenda tu, naona matokeo tu, naona nguvu za Mungu tu, naona jamaa yule akapandisha suruali yake, akapandisha, akapandisha mpaka juu ya magoti, akamuonyesha magoti yake, akamwambia unaona magoti yangu yamekuwa kama ya punda kwa sababu napiga sana magoti mahali pasiri. Ukiona mtu anang'aa kuna gharama analipa. Nimesemaje? Ukiona mtu anang'aa ujue kuna nini? Kuna gharama analipa. Ukiona moto unawaka ujue kuna mkaa unateketea. Ukiona moto unawaka ujue kuna kuni zinateketea. Kwa hiyo wengi wengi huwa wanafurahia matokeo, hawafurahii mchakato. Leo naongea kwa habari ya mchakato. Gharama naongelea mchakato. Mchakato wa kwenda popote unapotaka kwenda. Tunavyoongelea gharama tunaongelea mchakato. How to. Hatuongelei utakuwaje kule mwishoni, tunaongelea utafanyeje sasa hivi ili uweze kufika kule unapotaka kufika. Wengi huwa wanatamani mwisho, ila hapa katikati kinachokupeleka mwisho wengi huwa hawataki ukiona. Ukiona pia gari inatembea ujue kuna mafuta yanaungua. Unaona ya magari yetu haya yanatumia petrol na diesel. Ukiona ile gari inatembea kule kwenye engine kuna mafuta yanateketea. Wewe unaweza kuwa umekaa pale ndani, kule ndani umewashiwa na kiyoyozi. Huko kule ndani umewashiwa na KAC. Hutaki hata mtu akusemeshe. Umefungulia na muziki kule ndani, ila kwenye engine kinachoendelea kule kuna mafuta yanateketea, kuna mafuta yanateketea. Na kadri mafuta yanavyoteketea ndivyo engine inavyozidi kupata nguvu na ndivyo safari inavyozidi kuendelea. Andika hivi: ukipoteza vya kuteketeza umepoteza sifa ya kuendelea kuwaka. Ukipoteza vya kuteketeza umepoteza sifa ya kuendelea kuwaka. Ukipoteza vya kuteketeza, yani ambavyo vitakuwa vinateketea ili wewe uendelee kuwaka, umepoteza sifa ya kuendelea kufanyeje? Kuwaka. Kwa hiyo ndio ile unasikia Biblia anasema moto usizime. Ili moto usizime inabidi tufanyeje? Ngoja nikuonyeshe. Kuna gharama, watu wa Mungu. Kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari ule wa Waamuzi, Mambo ya Walawi sura ya 6, Mambo ya Walawi sura ya 6 kuanzia mstari wa 9. Mambo ya Walawi sura ya 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 12. Anasema haya, mwagize Haruni na wanawe uwaambie amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Anasema hii ndiyo sadaka ya kuteketezwa, itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote.
Hata asubuhi. Anasema na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Twende mstari wa 10. Anasema naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketeza ile sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu. In fact hapa anaelezea gharama. Gharama ya kwanza ya kuhakikisha moto unawaka ilibidi sadaka iendelee kuwekwa kwa mwendelezo. Lakini gharama ya pili ya kuhakikisha moto ulikuwa unaendelea kuwaka ni kutoa majivu. Kutoa majivu, kusafisha jiko. Unaendelea kusafisha jiko. Kusafisha ni hali ya kutunza kile kinachosaidia moto unaenda kuendelea kuwaka. Maana yake kwa mfano tukiongelea sasa mwili wako, kama ni gharama ambazo unapaswa kulipa kwa mwili wako, utaomba, lakini lazima pia uhakikishe unatunza mwili wako, unatunza afya yako, unatunza hicho kinachokuwezesha kuendelea kutunza moto. Jiko linalokuwezesha kutunza moto lazima uendelee kulisafisha. Anasema kila asubuhi, angalia, hii ni gharama ambayo alikuwa analipa. Anasema alikuwa anatoa hayo majivu na kuyaweka kando. Mstari wa 11 anasema kisha atayavua yale mavazi na kuvaa mavazi mengine, kisha atachukua yale majivu kwenda nayo nje ya marago hata mahali safi, atayaweka hapo. Mstari wa 12 anasema na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake juu yake daima usizimike. Anasema naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa juu ya madhabahu daima usizimike. Nini kinafanya moto usizimike? Ni mwendelezo wa kuendelea kuweka kuni. Kwa hiyo kingine, andika tena. Kingine kinachofanya uendelee kuwaka ni kuendelea kulipa gharama. Kinachofanya uendelee kung'aa ni kuendelea kulipa gharama. Ukiacha kulipa gharama, hata kama ulikuwa unang'aa, ni swala la muda, giza litakupata. Unayeona anaendelea kuwaka ni mtu ambaye anaendelea kulipa gharama, na maisha ndivyo yalivyodesigniwa. Ukiacha kulipa gharama, baada ya muda unaanza kuzima, unaanza kufifia. Kila unayemwona amefifia kwenye maisha ni mtu aliondoka kwenye madhabahu ya kulipa gharama. Sasa andika haya mambo matano kuhusu gharama ambayo nataka leo tuyajadili. Mambo matano kuhusu gharama ambayo nataka leo tuyajadili. Mambo matano kuhusu gharama ambayo nataka leo tuyajadili. Jambo la kwanza, gharama unayolipa itaamua umbali utakaokwenda. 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 Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 7. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19, sorry. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 mstari ule wa 5 hadi ule mstari wa 7. Nadhani tusome wote kwa pamoja katika jina la Yesu. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 5 anasema hivi: naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu, na tazama malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Mstari wa 6, akatazama kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa, gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa akajinyoosha tena. Mstari wa 7, malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili akamgusa akisema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Safari hii ni kubwa mno kwako. Sikiliza tena, malaika anamwamsha, anamwambia safari hii ni kubwa mno kwako. Manake alimpa chakula mara ya kwanza, mstari wa 5, akala, mstari wa 6. Mara ya pili tena anamwamsha akisema, inuka ufanyeje? Ule. Kwa nini? Kwa nini ainuke ale? Sio kwa sababu ana njaa. Ukiona Mungu anakusukuma kulipa gharama, sio kwa sababu una njaa. Ukiona Mungu anakusukuma ule, sio kwa sababu una njaa, ni kwa sababu ya safari ambayo Mungu anaiona iliyoko mbele yako. Tafsiri yake ni kwamba Mungu alikuwa anamaanisha hivi: hii mara ya kwanza aliyokula isingemtosheleza kufika kule ambapo alikuwa anatakiwa afike. Ilibidi ale tena mara ya pili, aletewe tena chakula mara ya pili na aamshwe ale. Na leo moja ya kitu nakifanya ni kuamsha moyo wako ili uamke uanze kulipa gharama katika jina la Yesu. Nafanya kuamsha akili zako, kuamsha kila kitu chako ili uamue kuanza kulipa gharama katika jina la Yesu. Mambo mawili ya kujifunza kutoka kwenye ile andiko. Cha kwanza, ukubwa wa safari unaamua ule kiasi gani au ujiandae kiasi gani. Kwa sababu in fact hapa kula ilikuwa ndio sehemu ya maandalizi ya safari.
ambayo huyu Elia alikuwa anapaswa kuiendea. Kula ilikuwa ni sehemu ya maandalizi ya safari ambayo alikuwa anapaswa kuiendea. Maana yake ni hivi, umekula kiasi gani itaamua unakwenda umbali gani. Umekula kiasi gani itaamua unakwenda umbali gani. Nataka tuchukulie mfano, tumejaza gari hapa lita 5. Tumeweka lita 5 kwenye gari hapa na tunataka tuelekee Morogoro. Unaweza ukawa una nia ya kwenda mbali, ila gharama uliolipa ndio inayoamua umbali utakao kwenda, sio tu maono ulionayo. Tukiweka lita 5 za mafuta hapa, tukaweka lita 5 hapa, tumeanza safari labda ya kwenda Dodoma. Panda wote hapa, kanisa zima, panda gari. Lita 5 zinatufikisha Dodoma. Zinatufikisha Dodoma. Ila nia yetu ni kwenda wapi? Dodoma. Kwa hiyo nia nzuri tu haitoshi kama huko tayari kulipa gharama. Nia yako nzuri ya kutaka kufika mbali haitoshi. Mungu anaona kabisa una nia nzuri, lakini hii safari ni kubwa, inahitaji maandalizi. Andika pia, kila safari kubwa inahitaji maandalizi makubwa. Yoyote utakayemwona anaenda safari kubwa, yoyote utakayemwona anaenda safari kubwa, lazima alipe gharama kubwa. Lakini jambo la kwanza hapo nimekwambia gharama itaamua umbali utakaokwenda. Maana yake ni hivi, anayeenda mbali kwenye kulipa gharama ataenda mbali kwenye maisha. Anaenda mbali kwenye kulipa gharama. The one who will go deep in paying the price, he will go deep in life, au he will fly higher. Yoyote unayemwona anaenda juu kwenye maisha, ujue ameenda chini kwenye kulipa gharama. Alafu bahati mbaya gharama inaweza ikawa inaenda vice versa. Yaani gharama unalipa kwa kwenda chini, lakini matokeo au umbali unakwenda juu. Gharama inaweza kuwa unalipa kwa kwenda chini, lakini matokeo yanakuonyesha kwamba upo juu kwenye maisha. Kwa mfano kitabu hiki cha Yohana 12 mstari wa 24, Yohana 12 mstari wa 24, Yohana 12 mstari wa 20. Kwanza kabla sijaenda hapa nisome ile andiko tena. Nisome ile andiko tena. Lile la Ufunuo sura ya 5 mstari ule wa kwanza. Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa kwanza. Wakati yule malaika anaongea kwa habari ya kulipa gharama. Sasa mimi niende ule mstari wa 4, anasema Ufunuo sura ya 5 mstari wa 4 anasema, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Mstari wa 5, na mmoja wapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake. Gharama ambayo Yesu alilipa ilimpa kwenda umbali zaidi ambao watu wengine wote hawakuweza kwenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna aliyewahi kulipa gharama kama Yesu. Maana yake ukilipa gharama kupita wengine, unakwenda mbali kupita wengine. Ukilipa gharama kupita wengine, unakwenda mbali kupita wengine. Lakini pia gharama unayolipa itaamua unakuwa na ushindani kiasi gani. Yaani kuna gharama ukilipa ambayo wengine hawajalipa, hauna ushindani kwenye ile eneo. Maana yake ukisema una ushindani, kuna kagharama umekalipa kanafanana na wengine. Ukitaka kuondoka kwenye eneo la ushindani, ufike kwenye eneo la kuwa peke yako, lazima uende extraordinary kwenye kulipa gharama. Lazima uende hatua zaidi kwenye kulipa gharama. Maana yake walioenda hatua zaidi kwenye kulipa gharama wamefika mahali ambapo upinzani kwao ni mdogo au haupo kabisa. Lakini pia ukisoma ile andiko utagundua ya kwamba wanaolipa gharama wanajulikana. Wanaolipa gharama, huyu ni mzee amekaa anamwambia Yohana usilie. Wanaolipa gharama wanajulikana. Wanaolipa gharama wanajulikana. Akasema kuna simba wa kabila la Yuda ambaye amechinjwa, Ambaye amechinjwa, na kwa sababu hiyo amechinjwa, anastahili kukifungua kile kitabu na kuzifungua zile muhuri zake. Kwa hiyo umbali huu unaona Yesu amekwenda mpaka mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema hata alipokutoa kile kitabu, mstari wa 9, wakaanza kumwimbia wimbo mpya wakimwambia wastahili. Kwa hiyo umbali huu mpaka kufikia mahali pa kuimbiwa wimbo. Pa kufikia mahali pa kuimbiwa wimbo umetengenezwa na gharama ambayo alikuwa analipa mahali pasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tunakwenda pamoja sasa Tunakwenda pamoja sasa Haya, ona tena ile andiko jingine, Luka sura ile ya 14 ule mstari wa 28 hadi ule mstari wa 30. Luka sura ile ya 14 mstari ule wa 28 hadi ule mstari wa 30. Luka sura ile 14 mstari wa 28 hadi ule mstari wa 30. Anasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara? Mnara si kitu kirefu, eh? Maana yake mnara ni kitu ambacho kimeenda mbali, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Mnara si kitu ambacho kimeenda mbali kwa kwenda juu, si ndio? Si ndio, eh? Anasema maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu nini? Gharama. Kwa hiyo kinachoanza, andika ile jambo, kinachoanza kabla ya chochote ni kuhesabu gharama. Yoyote ambaye anaanza kwenda mbali, hauanzi kwa kwenda, unaanza kwa kuhesabu gharama. Kuhesabu gharama. Ujenzi wa mnara wowote unaanza na kuhesabu gharama. Ujenzi wa hatima yoyote, wa ndoa yoyote, wa huduma yoyote, wa kesho ya utukufu yoyote, unaanza na kuhesabu gharama. Kumbe gharama ya kwanza ya kulipa ni hiyo gharama ya kuhesabu gharama. Alafu baadaye ndo unaanza kulipa sasa gharama baada ya kuhesabu, ukaona nini unapaswa utangulie nacho kwanza. Na kukaa chini kwanza ili kujua, ili kukaa chini kwanza ili uhesabu gharama kutakusaidia ujue mambo kama matatu. Cha kwanza, kutakusaidia ujue unahitaji kulipa gharama ya aina gani. Lakini cha pili, unahitaji kulipa gharama hiyo kwa muda gani. Na cha tatu, unahitaji ni nini ambacho hauna ambacho utakihitaji ili uweze kulipa gharama. Maana nimesema kutakusaidia mambo kama matatu. Cha kwanza, utagundua kwamba unahitaji kulipa gharama ya aina gani kulingana na kile ambacho unataka kukijenga, kulingana na kule ambapo unataka kufika. Lakini cha pili, kutakusaidia ujue unapaswa kulipa hiyo gharama ndani ya muda gani. Lakini cha tatu, kutakusaidia ujue nini ambacho hauna ambacho unakihitaji ili uweze kulipa gharama. Wanaokaa chini kupiga hesabu ni watu ambao watajua na wana uwezo wa kuona mwisho wao kabla hawajaanza kulipa gharama. Hakuna maana ya kulipa gharama uishie njiani, yaani kulipa gharama uishie njiani. Lakini jambo lingine pia andika, kukaa chini kuhesabu kulipa gharama, ile kuhesabu kwamba gharama utakayolipa ni kiasi gani, itakusaidia uone unapofikia kabla ya kuanza, uone utakapoishia. Kwa sababu baadaye anasema asije akaanza kujenga alafu akaishia njiani, watu wakamcheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kwa pamoja, tunakwenda kwa pamoja. Twende mstari wa 29 sasa. Luka 14 mstari wa 29. Anasema asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote wanao, anasema watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Mstari wa 30, wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Maana yake nguvu ya kumalizwa haitafutwi wakati ukiwa unajenga, inatafutwa wakati unaanza kujenga. Maana yake unavyoanza kujenga lazima uwe na uhakika wa kumaliza kabla ya kuanza. Kwa hiyo kuhesabu gharama kabla ya kuanza kunakupa uhakika wa kumaliza kabla ya kuanza. Na kwa tafsiri yake ni kwamba ukishakuwa na uhakika una uwezo wa kumaliza hata ukianza. Sasa nataka uone mnara ni kitu ambacho kinakwenda mbali, lakini Biblia inasema lazima uhesabu gharama kwanza. Maana ni gharama kujenga mnara, ni gharama kujenga mnara. Umbali ambao mnara utaenda ni umbali ambao huyu mtu ameenda kwenye kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Aya, andika tena hili jambo kwenye kipengele cha kwanza. Utakapoishia ni mahali ambapo gharama zako zimeishia. Utakapoishia ni mahali ambapo gharama zako zimeishia au ziliishia. Utakapoishia ni mahali ambapo gharama zako zimeishia au ziliishia. Yoyote unamwona kuna mahali aliishia, ni mahali ambapo gharama zake ziliishia. Hata kama shauku alikuwa nayo, nia alikuwa nayo, lakini gharama zinapoishia ndipo unapoishia. Jambo la pili kuhusu gharama, jambo la pili kuhusu gharama, gharama inaamua umbali, no, inaamua kasi utakayokwenda nayo. Gharama inaamua kasi utakayokwenda nayo. Gharama inaamua kasi utakayokwenda nayo. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari ule wa 41 mpaka ule mstari wa 45.
46. Gharama inaamua kasi utakayokwenda nayo. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 41 mpaka ule mstari wa 46. Biblia inasemaje? Hebu tusome wote kwa sauti kwa pamoja. Anasemaje? Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, sema haya. Mgeukie jirani kumwambia haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Yaani huyu ndugu Eliya anamwambia Ahabu, anamwambia inuka ule unywe, kwa sababu pana sauti ya nini? Ya mvua tele. Lakini mvua haipo. Mvua inahitaji gharama fulani ilipo ili mvua ije. Sasa yeye Eliya anamwambia ndugu yake ainuke ale anywe, ila yeye ali wala hanywi. Anataka kutengeneza kitu fulani kwenye maisha. In fact Eliya sio tu kwamba alikuwa anataka kutengeneza mvua, lakini Eliya kuna gharama alikuwa analipa ili impe mwendo kuliko ndugu yake. Kuna tofauti ya anayekula na asiyekula. Achana na kwamba mwili wa huyu unaweza kuonekana umepungua au amekuwa slim kama mimi, lakini baada ya muda kuna kasi ataenda nayo kwenye maisha ambayo wewe uliyekuwa unakula kula unakuwa mzito. Wanaokula kula ni wazito. Wanaokula kula ni wazito. Hata akishindana kukimbia na asiyekula kula, kikawaida tu atamshinda. Mstari wa pili akasema, basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele kile cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Eliya alikaa mkao wa maombi. Hii ni gharama Eliya analipa. Mwenzake analipa gharama, huyu mwingine anakula. Na Mungu sio dhalimu, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mstari wa 43 akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Maanake akamwambia sasa, wewe ndugu, nenda tena mara saba. Anasema ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke. Yani Eliya, unajua haihitaji hata ufunuo. Yani Eliya ndo alikuwa anampa maelekezo ya kufanya hapo. Mwanzo alimwambia ale, yani hadi kula Ahabu alikuwa anaambiwa na Eliya, haya sasa kula. Sasa hivi anamwambia haya, tandika ushuke na ukimbie. Tandika ushuke na uondoke. Akamwambia nenda ukamwambie tandika ushuke, mvua isifanyeje, isikuzuie. Ila anayemwambia hivyo yeye bado yuko pale pale mlimani. Na anaagiza mtu hajashuka hata mlimani, atokee mlimani. In fact mimi ninachokiona ni kwamba Eliya kule kule mlimani alibakia, ni kama alipiga hatua tu akajikuta ametokea mbele ya Ahabu. Ahabu ambaye ilibidi atandike ashuke kwanza mlima, baadaye akimbie. No, atandike aanze kukimbia. Huyu jamaa alikuwa juu. Andika jambo la kwanza kutoka hapa, gharama inakuweka mahali pa juu. Gharama yote unayolipa, kila unavyolipa gharama, hiyo gharama inakuweka mahali pa juu. Ilimweka Eliya kwenye mlima. Ilimweka Eliya kwenye mlima. Bila anasema Eliya anamwambia huyu ndugu yake ale anywe, ila yeye akapanda mpaka juu kwenye kilele cha Karmeli. Maana yake gharama yote unayolipa inakuweka mahali pa juu. Kila unayemwona amepanda juu ni alipanda juu kwa gharama kwanza. Siku nyingine kwa kweli inabidi tupate hata kama mlima tupande, ni kwa ufunuo huu tu kwamba tunapanda juu ili tuwapite wale ambao wanatangulia. Na leo hata kama hatutapata mlima wa kimwili, lakini njia za kwenda Sayuni, kwenye mlima Sayuni ziko ndani ya mioyo yetu. Majeshi, majeshi. Aya, anasema basi Eliya akamwambia. Sasa mstari wa 20, wa 43 anasema akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Naye akasema enenda tena mara saba. Mstari wa 44 anasema ikawa mara ya saba akaona wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akasema enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Mstari wa 45 anasema ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo. Anasema ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mstari wa 46, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, kwa sababu alikuwa ajala, alikuwa na njaa, kwa hiyo mwili ulikuwa umeanza kulegelegea. Akajikaza viuno, alafu anasemaje? Akapiga mbio. Chukua kwanza hilo neno, akapiga mbio. Wanaolipa gharama ni watu ambao watakwenda mbio kwenye maisha. Kila anayelipa gharama ni mtu ambaye yeye na mambo yake yote yanapiga mbio.
Kuna gharama nyingine lazima ulipe, hasa ya kukaa mahali pasiri, kumtafuta Mungu na kuutafuta mkono wa Mungu. In fact, kinachokupa spidi kwenye maisha sio gari. Hapa ndipo ambapo Mungu anatufundisha ya kwamba kinachokupa spidi kwenye maisha au advantage ya kuwa mbele ya wengine sio vitu vya nje vinavyoonekana, ni mkono wa Mungu usioonekana. Ni vitu vya kiroho ndio vinawapa watu spidi na mbio kuliko watu wengine na kuliko vitu vingine. Ndio maana Isaya pia anasema kwenye Isaya 40 mstari wa 30, anasema wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Nguvu hii unaweza usiione, lakini anasema wakishapata wanaanza kupiga nini? Mbio. Wanaanza kupiga nini? Mbio. Kwa hiyo kila unayemwona anapiga mbio kwenye maisha, ana mkono Mungu umemjia kama nguvu mpya juu yake. Ana mkono wa Mungu, na mkono huu wa Mungu huwa unatengenezewa mazingira, na hayo mazingira yanatengenezwa mtu akiwa kwenye magoti. Maanake Elia anamwambia mwenzake akimbie wakati yeye yuko kwenye magoti. Anamwambia mwenzake aanze safari, asimame akimbie, yani ainuke aende akikimbia wakati yeye yuko kwenye magoti. Maana yake yeyote ambaye atakaa magotini muda mrefu atamzidi aliyesimama muda mrefu, atamzidi anayetembea. Anayekaa kwenye magoti atamzidi aliyesimama. Aliyesimama ni mtu asiyeomba, ni mtu asiyejihusisha na masuala yote ya kukaa mahali pasiri wala kutafuta uso wa Mungu. Ambao watakuwa na mbio kwenye mambo yao ni wale ambao watakaa mahali pasiri mpaka mkono wa Bwana umekuja juu yao. Na in fact ile wingu uliloona linatoka baharini linakuja, lile wingu kama mkono ambao mfanyakazi alisema tena kama mkono wa mtu. Akasema ameona wingu kama mkono wa mtu, ulikuwa ndio mkono wa Bwana unakuja juu ya Elia. Kwa hiyo Elia alisubiri mpaka mkono wa Bwana uje juu yake ili aanze safari. In fact Elia alikuwa anawaza kuingia Israeli kabla ya huyu ndugu. Sio tu mvua, kwa sababu mvua alishamwambia tangu mwanzoni ya kwamba inuka ule kwa sababu mvua inakuja. Kwa hiyo haikuwa tu mvua. Na hata kilichomuondoa pale sio tu mvua. Mvua alikuwa ameshaona inakuja, ila alichokuwa anakitafuta ni mkono wa Bwana utakaokuja juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Andika tena hivi. Andika tena hivi. Andika tena hivi. Kila utakayemwona amekuzidi mbio, ujue amekuzidi kwenye kulipa gharama. Kila utakayemwona, na ndivyo ilivyo hata kwenye yale mashindano, kila anayekuzidi mbio ni mtu aliyekuzidi kwenye kulipa gharama. Lakini jambo la pili, kila aliyeko mbele yako, wote mnaweza mkawa mnaelekea kwenye jambo moja tu, wote ni biashara, kwa sababu Elia na Ahabu hatima yao ilikuwa ni Yezreeli, wote walikuwa wanaelekea Yezreeli, ila tunaweza tukawa wote tuna hatima moja, ila nani atakaa mbele ya mwenzake? Shida sio umri. Hapa ndo niligundua kwamba mtu anaweza akawa na umri mkubwa, lakini wewe ukamtangulia kufika. Kwa nini? Kwa sababu gharama. Ambaye hajakutangulia yani in fact ambaye amekaa mbele yako na hajakuzidi kwenye kulipa gharama ni kama ukuta, uko hapo hapo, utaupita, utauvuka baada ya muda. Majeshi, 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 majeshi. Lakini pia andika jambo la pili, hauruhusiwi kukaa mbele ya mtu ambaye hujamzidi kwenye kulipa gharama. Hauruhusiwi kukaa mbele ya mtu ambaye hujamzidi kwenye kulipa gharama. Hauruhusiwi. Ni hairuhusiwi kabisa kukaa mbele ya mtu ambaye hujamzidi kwenye kulipa gharama. Ni yule ambaye umemzidi kwenye kulipa gharama ndio unaruhusiwa kukaa mbele yake. Hauruhusiwi kukaa mbele ya mtu ambaye haujamzidi kwenye kulipa gharama. Tafsiri yake ni kwamba uliyemzidi kulipa gharama utamzidi kwenye maisha, na ni kanuni ya kiroho kabisa. Jambo lingine nataka ulifunze kwenye hiki kisa ni kwamba ni vyema kukaa muda mrefu kwenye kulipa gharama kabla ya kuanza kuliko kuanza ukiwa unalipa gharama. Ni vyema kukaa muda mrefu mahali pa kulipa gharama kabla ya kuanza kuliko kuanza alafu uendelee kulipa gharama ukiwa umeanza. Yaani uendelee kulipa gharama huku unaendelea. Ni bora mtu aliyekaa, kwa sababu kinachoamua kasi ni maandalizi, ni gharama ambayo umelipa. Gharama itaamua kasi utakayokwenda nayo. Nikupe mfano wa ndege. Ndege ile ambayo unaona, ndege ile ya kupaa, ndege ile ya kupaa juu. Kuna ndege ambayo ukitoka hapa Dar es Salaam mpaka Mwanza ni lisali moja. Zile ndege zetu za hapa nchini zile kubwa, zile za hapa kwetu zile kubwa, kutoka hapa hadi Mwanza Ni lisali moja. Lakini nauli ya kulipa ili upande hapa hadi Mwanza, nauli yake sio kidogo. Mwambie jirani yako sio kidogo. Mwambie sio kidogo. Sasa tuweke tu makadirio kwamba nauli ya ndege kutoka hapa mpaka Mwanza, tuweke makadirio tu ya chini ni 300,000. Makadirio ya chini. Na hapo pia kule kwenye ndege pia kuna nafasi, kuna mahali na kuna mahali. Kuna daraja linaitwa economy na ambalo hilo tunakaa watu wote. Yaani hilo ni daraja la watu wote. Lakini kuna daraja linaitwa business. Hilo ni daraja la watu ambao wameamua kutofautishwa na wengine. Unajua hata kwenye maisha tunaweza kuwa tunaishi mtaa mmoja, lakini mimi ninapoishi sipo na wewe unapoishi. Ila tunaweza kuonekana tunaishi mtaa, tuko wote tuko Misri, ila mimi niko Gosheni, wewe uko nyumbani kwa Farao. Kila siku mnakiambulia kipigo cha Mungu. Yaani ni ndege ile ile. Unajua ukipanda ubaguzi, ukipanda vitu kama hiyo ndio unagundua ubaguzi ni dhahiri tu. Yaani kinachokubagua in fact ni aina ya gharama uliolipa. Utagundua kuna gharama ukilipa, yani wewe kinachokubagua sio watu. Yaani ukiingia kule kwenye ndege sio watu, ila tiketi yako ndio inaanza kukubagua. Ukiangalia tiketi yako inasema unatakiwa ukae mwishoni mwishoni huku karibia na kitako cha ndege. Na kuna mwenzako amekaa mwanzoni hapa karibu na pilot. Japo safari ni hiyo hiyo moja. Na kweli mtafika wote kwa pamoja, ila ulipokaa kwenye hiyo safari mpaka unafika ni tofauti na mwenzako alipokaa. Mwenzako anaweza kaa amekaa sehemu ambayo ni kama yani ni kama huko, ni kama vile asafiri, yani yuko sehemu fulani pamekaa pana utulivu. Ila huko wengine tunaitwa ndugu abiria. Ndugu abiria. Unajua kwenye gari kuna ndugu abiria na kuna wale ambao wale waheshimiwa. Wale hata akienda anaenda na lugha nzuri, hata kama sio waheshimiwa, ila ataenda na lugha nzuri, waheshimiwa. Waheshimiwa, VIP, very important persons. Ila sisi ndugu abiria, umefunga mkanda wako, na in fact pale akianza kutoa maelekezo yale ya kufunga mkanda na nini na nini, pale anatoa kiujumla ujumla. Yaani sisi wengine tunaelezewa kiujumla ujumla. Ila kule ataangalia huyu mheshimiwa ameweza kufunga mkanda. Ila we uliweka huku sasa ni upambanie kuangalia anachokuelekeza mpaka umeelewa. Japo huwa wanasaidia, sijasema huwa wasaidii, wanasaidia iwapo utafanyeje, utashindwa. Kwa hiyo kadri unavyozidi kulipa gharama, unazidi kuondoka kwenye wingi, unazidi kwenda kwenye uchache. Wale wanaolipa gharama wanaondoka kwenye wingi, yani namna ya kujitofautisha na wengine, kutoka kwenye wingi kwenda kwenye uchache, kwenda kwenye upekee, upekee. Hiyo njia inaitwa kulipa gharama. Gharama inakuondoa kwenye wingi na kupeleka kwenye upekee. Unatambuliwa kitofauti na watu, unatambuliwa kitofauti na kizazi chako. Gharama. Sasa ndege tuseme ni 300,000. Kwa hiyo kwa 300,000 unaweza ukasafiri lisali moja tu kutoka hapa pap mpaka Mwanza. Na hizo ni zile ndege kubwa. Lakini kuna ndege pia nyingine inatoka hapa hadi Mwanza lisali moja na nusu. Kuna nyingine inatoka hapa masaa mawili, kuna nyingine inatoka hapa masaa mawili na nusu. Ni ndege zile zile, ila gharama iliyotumika kununua ile ndege kubwa ambayo inaenda haraka ni tofauti na gharama iliyotumika kununua kandege kadogo ambako na kenyewe katakuwa kanapigana na mawimbi huko njiani. Kanapigana na mawimbi mengi huko njiani, kanapambana, kanapambana mpaka kafike kamepambana. Lakini pia aliyepanda ndege ni tofauti na aliyepanda basi. Na hata mabasi yana viwango. Kuna basi unapanda inafika mahali inabidi umuombe dereva asimamishe kwanza mpumzike. Yaani inaashiria kabisa huko kwenye safari. Dereva kwa sababu ukijaribu hata kulala uwezi. Asimamishe gari mpumzike. Mchimbe dawa ndugu abiria. Na kuna gari ambalo hawasimamishi ili kuchimba dawa, yaani kila kitu kimemaliziwa humo ndani kwa ndani. Unayafahamu yale magari yetu. Na kadri unavyozidi kwenda juu, andika hivi pia, kadri unavyozidi kwenda juu ndio unazidi kukutana na watu wa maana. Kwa hiyo kuna lile gari unapanda, aliyekaa jirani yako hapo ana mayai amechemsha, aliyekaa pembeni yako tena ana viazi amechoma, aliyekaa pembeni yako tena amekuja na dagaa zake za kukaanga, aliyekaa tena upande wako wa huku tena amekuja na magimbi. Yaani safari kwenye gari kama vile mko hotelini sio hotelini, mko kijijini sio kijijini. Ila mambo unapozidi kwenda juu huwezi ukayakuta kule kwenye ndege. Sijui. Kwanza kule hata chakula kuingia nacho hawaruhusu. Ila kule kwenye yale magari yetu sasa changanyikeni, yani wewe beba unavyobeba. Juu pale kwenye nani pale Kwenye sehemu ya kuwekea mizigo unakuta mtu ameweka kinu kiko pale anasafiri nacho. Kigoda kiko pale. Ni vitu vya hatari. Yaani gari lenyewe unakaa makini sio kama mzigo wa mtu kakuangukia ushangaa nyundo zinakupasua vichwani huko. Bwana atuondoe kwenye hivyo viwango katika jina la Yesu. Na ndio umeondoka hivyo kuanzia leo katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukisafiri ukilipa gharama za kawaida, usumbufu ni kitu cha yani tarajia usumbufu, tarajia mazingira ambayo ni uncomfortable. Mazingira ambayo yatakuwa hata wewe mwenyewe hayakuvutii. Unavyozidi kulipa gharama kwenda juu, tofauti unazidi kuongezeka. Haya, kwa hiyo kuna anayelipa gari, wale wanaopanda gari kwenda Mwanza wanatumia zaidi ya masaa 12, almost masaa 16 mpaka 18. Mpaka wengine mpaka 24. Yaani ataanza safari ya asubuhi, atafika kesho asubuhi. Wengine ataanza safari hapa, atatoka hapa labda asubuhi, watafika kule saa 8 usiku, saa 7 usiku, saa 6 usiku labda. Au ni wagari. Na wagari pia nauli yao ni kiasi fulani. Na anayetaka kutoka hapa na bodaboda mpaka Mwanza, safari yake pia itakuwa ni ya kuungaunga. Atafika mahali pikipiki yenyewe itamwambia, aisee ndugu, ukinipeleka zaidi ya hapa na kulipukia. Pumzika kwanza. Atapumzika kwanza. Baada ya hapo ndo safari iendelee. Kuna ambaye ataenda na baskeli. Kadri unavyozidi kulipa gharama ndogo, unazidi kuchelewesha hatua zako kufikia kwenye hatima yako. Anayelipa gharama nyingi, automatically kulipa gharama kuna kupunguzia baadhi ya hatua. Na sio kuna kupunguzia ili usizipige, yani kuna kuvusha. Ambaye atavuka hatua nyingi kwa haraka ni ambaye atalipa gharama kubwa kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende jambo lingine tena. Twende jambo lingine tena. Gharama inaamua ukubwa utakaokuwa nao. Ukubwa utakaokuwa nao unaamuliwa na gharama utakayolipa. Ukubwa utakaokuwa nao unaamuliwa na gharama utakayolipa au gharama unayolipa. In fact, gharama unayolipa itaamua ukubwa utakaokuwa nao. Ukubwa wa jina, ukubwa wa huduma, ukubwa wa matokeo, ukubwa wa biashara, ukubwa wa chochote, ukubwa wa nyumba. Nataka lijumba likubwa unaamuliwa na nini? Na gharama. Kwa hiyo kinachoamua sio tu maono, kinachoamua ni gharama. Baada ya maono, hakikisha na gharama zipo. Mtu anaweza kawa na maono ya kujenga mnara, ila gharama za kujenga mnara hana. Kwa hiyo baada ya kuwa na maono, hakikisha na gharama unazo za kulipa ili uweze kujenga hicho kinachotakiwa. Wa Filipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi mstari wa 11. Ukubwa utakaokuwa nao unaendana na kiwango cha gharama ambacho umeamua kulipa. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi mstari wa 11, maandiko yanasema tuwe na nia ile ile kama iliyokuwa ndani ya Kristo. Nia hiyo ilikuwa ni ipi? Anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu na kuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Biblia inasema bali alifanyeje? Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba, hata mauti na mauti ya msalaba. Tena mstari wa 9 anasema na kwa sababu hiyo sasa, mstari wa 9, Mungu alimwadhimisha mno. Na kwa sababu hiyo sasa Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Maanake ukubwa wa jina la Yesu umezaliwa kutoka kwenye ukubwa wa gharama aliyolipa. Alafu mstari wa 10 anasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Mstari wa 11 anasema na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Tutafutie Amplified kuanzia mstari wa 8. Nataka uone ya kwamba ukubwa utakao kuwa nao unaendana na gharama unayolipa. Kwa hiyo kinachoamua ukubwa wako ni gharama zako au gharama ulizolipa, sio tu maono, sio kuwa tu na shauku. Unaweza kuwa na shauku mimi nina shauku ya kuwa na huduma kubwa, nina shauku ya kuwa na biashara kubwa, nina shauku ya kuwa na jina kubwa, lakini hiyo shauku inajengwa baada ya kulipa gharama. Amplified umepata eh? Aya, tuanze mstari wa 8. Anasema hivi, after he was found in, anasema in terms of his outward appearance as a man. Okay, tusome. Anasema after he was found in terms of his outward appearance as a man, anasema for a divine appointed time he humbled himself still further by becoming obedient. Manake gharama alizolipa Yesu ya kwanza ni gharama ya unyenyekevu. Gharama aliyolipa ya kwanza ni gharama ya nini? Ya unyenyekevu. Na unyenyekevu unaanzaje? Kwa kuweka mbali Ile kuwa sawa na Mungu. Maana yake huwezi ukalipa gharama ya unyenyekevu kama hautaondoa kinachokufanya uwe sawa na wengine, au kinachokufanya uwe sawa na yule ambaye unapaswa kumnyenyekea. Yesu alikiondoa hicho. Maana yake unyenyekevu ni kuondoa ukubwa na kuweka pembeni, na ndio ile Yohana anasema ya kwamba mimi nipungue, wewe ufanyeje? Uongezeke. Kwa hiyo unyenyekevu ni kuondoa ukubwa wako na kujishusha. Hauwezi ukajishusha pia kama hujaondoa ukubwa wako. Na kuondoa ukubwa ni jambo la ndani kwanza, yani unauondoa ukubwa ndani, alafu baadaye mwili na vingine vyote vinafuata kwenye kunyenyekea. Ndio maana anasema kuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Maana yake ni hali ya ndani kwanza. Na ndio maana anasema tuwe na nia hiyo hiyo. Maana yake tuwe na akili hiyo hiyo. Tuwe na ufahamu huo. Ufahamu ni wa ndani kwanza. Kwa hiyo kunyenyekea kwa mtu kunaanza kwenye akili kwanza na ufahamu kwanza. Alafu anasemaje? Gharama ya pili ambayo Yesu alipa, ya kwanza ni ya unyenyekevu. Ya pili aliyolipa ni ya utii. Utii, gharama ya utii. Utii ni gharama. Inagharimu kuwa mtii, hasa kwa mapenzi ya Mungu kama haya yanayotaka uhai wako na ufe. Anasema by becoming obedient to the Father, anasema to the point of death, even death on the cross. Twende mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema for this reason, because he obeyed and so completely humbled himself. Maana yake hizo gharama mbili, utii na unyenyekevu. Anasema God has highly exalted him. Ile neno kumwadhimisha ni kwamba Mungu amemuinua sana. Amemuinua sana. Anasema and bestowed on him the name which is above every other name. Kwa hiyo ukilipa gharama zaidi ya wote unakuwa mkubwa zaidi ya wote. Ukilipa gharama zaidi ya wote unakuwa mkubwa zaidi ya wote. Yesu akawaambia wanafunzi wake, walikuwa wanabishana, anasema nani atakaye kuwa mkubwa sasa? Unakumbuka huo mjadala ulikuwa unaendelea, wanabishana. Filipo anasema mimi nitakuwa mkubwa. Petro naye anasema hamna hamna. Yohana anasema mimi nitakuwa mkubwa kwa sababu mimi nakaa kifuani pa Yesu. Yuda anasema hamna hamna mkubwa hapa, ni mimi mwazini ambaye nashika hela ndio nitakuwa mkubwa. Kwa hiyo katika kushindana shindana kwao Yesu akasema atakaye kuwa mtumishi wa wote. Mtumishi maana yake ni kuamua kulipa gharama zaidi ya wote. Atakayelipa gharama. Na Mungu ana upendeleo. Andika, Mungu ana upendeleo kwenye swala la ukubwa. Kwenye swala la ukubwa Mungu ana upendeleo. Na kama basi ana upendeleo, anapendelea alipolipa gharama. Kinachokupa upendeleo kwenye ukubwa ni gharama uliolipa, sio kitu kingine. Mungu ana upendeleo kwenye ukubwa. Sio kasema oh, hapa Mungu amempendelea kwa sababu ya umri. It is not the age, ni price. Wanaolipa gharama ni waliopendelewa. Yaani hata kama hatahitaji kupendelewa tena, lakini gharama yake tu inampa kupendelewa. Ukisikia kuna mtu anapendelewa ni mtu mwenye aliyelipa gharama, aliyelipa gharama, aliyelipa gharama. Ndio kama ile mbinguni wakasema, yule mzee akamwambia usilie Bwana Yesu. Akamwambia Yohana usilie, kuna simba wa kabila ya Yuda hapa, kuna Yesu yuko hapa. Maana yake yani hata watu wanaona unastahili kabisa. Yaani hicho unachopaswa kupewa unastahili kabisa. Kwa sababu umefanyeje? Umelipa gharama. Kwa hiyo andika pia kingine kinachofanya ustahili ukubwa ni kwa sababu umelipa gharama. Gharama unayolipa ndio inayokustahilisha ukubwa utakaopokea. Gharama unayolipa ndio inayokustahilisha ukubwa utakaopokea. Gharama. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 14. Luka sura ya 4 mstari wa 14. Biblia inaongea kwa habari ya Yesu. Yesu anapandishwa nyikani na Roho, anapanda, anafunga siku 40. Anafunga siku 40, anakaa kule akiomba na kufunga, akiomba na kufunga. Biblia inasema mstari wa 14, anasema Luka 4:14, anasema Yesu aliporudi habari zake zikaenea. Ashumu wewe unataka habari zako zienee. Yaani umesikia Yesu ameingia mjini, ameanza huduma. Ndo ameanza leo. Lakini ameanza tu leo na habari zake zimeanza kufanyeje? Kuenea. Alafu na wewe unataka habari zako zienee. Wewe unaeneza habari zako. Unajua kuna tofauti ya kueneza na habari kuenea. Habari za Yesu zilienea, sio alizieneza, zilienea. Maana yake kuna mchakato Mungu aliutumia au kuna mbinu ambazo Mungu alizitumia kuhakikisha habari zake zinaenea. Hata tungeprinti maposters tuweke kila mahali, kama hujaenea rohoni hautaenea mwilini. In fact ule mfungo wa siku 40 ulikuwa unamfanya Yesu aenee rohoni kwanza, au tawale ulimwengu wa roho kwanza. Na baada ya hapo habari zake mwilini zilianza kuelea. Maana yake mwili au mambo ya kimwili yanafuata yale ambayo yameshatokea kwenye ulimwengu wa roho tayari. Gharama hii ya siku 40 ilimqualify Yesu habari zake kuenea katika nchi yote, na kutokea hapo watu wakaanza kumfuata. Majeshi, majeshi.
Aya, jambo la nne kuhusu gharama. Jambo la nne kuhusu gharama. Jambo la nne kuhusu gharama. Gharama inaamua nafasi utakayokuwa nayo. Gharama inaamua nafasi utakayokuwa nayo. Nikisema nafasi naongelea position, sio location. Nikisema nafasi naongelea position. Position ni ile nafasi kama cheo au mahali fulani ambapo unakuwa umewekwa. In fact tuongelee kama cheo. Kama cheo. Gharama itaamua position yako, nafasi yako. Gharama itaamua nafasi yako. Mathayo 20 mstari wa 20 mpaka wa 23. Mathayo 20 mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 23. Mathayo 20 mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 23. Anasema hivi: ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe akamsujudia na kumuomba neno. Tena ameenda amemsujudia Yesu na kumuomba. Unajua akina mama jinsi wanavyojua mbinu za kuomba na kunyenyekea. Mama yao ya wana wa Zebedayo, huyu ni Yakobo na Yohana, akaenda akajinyenyekeza, akapiga na magoti pale, akamsujudia Yesu na akamuomba neno. Mstari wa 21, sikiliza, angalia na mbwembwe zote utakazokuwa nazo kwenye maombi, kama uko tayari kulipa gharama au upate utakachokiomba. Huyu mama, hizi ni mbwembwe. Mbwembwe. Tena watoto wake walimwambia, mama wewe unaweza ukalia hata. Wewe machozi yako yanakuja haraka haraka. Mama wewe ukiongea kuna kale ka huruma Yesu atakasikia, kwa sababu Yesu alikuwa anaongozwa na ile compassion, ile huruma ya ndani. Wewe ni mwanamke kama wale ambao wanamtumia mama fulani, mama wa fulani kuomba ili wapokee vitu. Kwa hiyo wakatumia njia hiyo kwamba wewe nenda, wewe mwanamke atakusikiliza Bwana. Anasema mstari wa 21, akawaambia wataka nini? Akamwambia agiza kwamba, yani mama, huyu mama ni anaomba au anatoa maelekezo? Hebu watu wa Mungu tujadiliane hapa. Ni anaomba au anatoa maelekezo? Wewe unaonaje? Huyu mama ni anaomba au anatoa maelekezo? Eti anamwambia kabisa Yesu, agiza. Agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi pamoja. Anasema waketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. In fact mama alikuwa na akili nzuri za kupambania watoto wake waketi mahali pazuri kwenye ufalme wa Mungu. Ndio passion ambayo kila mzazi unapaswa kuwa nayo. Tamani kuona watoto wako wanakuwa kitu kwenye ufalme wa Mungu, wanakuwa na nafasi fulani kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shauku yake ilikuwa nzuri au haikuwa nzuri? Ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri. Lakini sikiliza majibu ya Yesu sasa. Mstari wa 22. Ameomba vizuri, agiza. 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 Mstari wa 22, Yesu akajibu akasema, amjui mnaloliomba. Tafsiri yake ni kwamba wewe ungeomba nikusaidie ulipe gharama za kuwa hapo, sio uombe nafasi. Maana yake kabla hujatamani nafasi, kuna kitu kinampeleka mtu kwenye nafasi, kuna gharama. Nafasi yote unaona mtu ameikalia, ana gharama ameshailipa tayari. Nafasi yoyote yoyote, hata kama wewe hujaona gharama, wewe umemshtukia mtu yuko kwenye nafasi. Nafasi yote unaona mtu amelipa, kuna gharama ambayo ameilipa kwanza mpaka akakaa hapo. Unaweza kusema amependelewa ni ndugu yake. Hiyo hiyo gharama ya ndugu yake ndio hiyo hiyo imempeleka hapo. Amempeleka kwa sababu ni mdogo wake, ni mdogo wake kwa sababu hiyo hiyo ndio gharama sasa imempeleka hapo. Lakini kingine pia kitakachokufanya utoshe kwenye nafasi yote utakayowekwa ni gharama ambayo umelipa. Kuna mtu anaweza kawa amependelewa akapewa nafasi ya uongozi huko nchi za mbali, ila kama hakuwahi kulipa gharama ya kuwa hivyo, nafasi itamsumbua, itaanza kumwendesha huko nchi za mbali. Asante Yesu, asante. Aya, nilikuwa nasoma kitu. Twende mstari wa 22 sasa. Yesu akasema, amjui mnaloliomba. Yaani mama unaonekana kama unajua unachokiomba, lakini ulichopaswa kuomba ni kitu kingine. Sikiliza majibu ya Yesu. Anasemaje? Soma hicho kipengele kinachofuata. Soma kwa sauti, anasemaje? Je, mwaweza kunywea kikombe nitakacho kinywea mimi?
Maana yake kikombe ni gharama. Kukinywa kikombe, yani Yesu kumbuka alipokuwa anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke tu. Ya, ile kukinywa kikombe kulimfanya akatoka jasho la damu. Sasa ili kujua tu kwamba hawa ndugu walikuwa wanatamani nafasi wasio tayari kulipia gharama, Yesu alipokuja kukamatwa ile akakinywa kikombe, walibakia. Walibakia. Maana yake kama ingekuwa wako tayari kuitaka ile nafasi na kikombe wako tayari kukinywea, walipaswa waonekane ule wakati. Asionekana kwenye gharama hataonekana kwenye nafasi. Walikimbia wote wakamwacha Yesu, wote kimbia. Na mwingine akakimbia akaacha hadi nguo zake, akakimbia uchi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko, kimbia kabisa akaacha hadi nguo zake. Ila ukiwauliza nani anataka kuwa mtume mkuu? Mimi. Wote wanataka ukubwa ila hawataki kulipa gharama. Sikiliza sasa majibu yao. Yaani hawa watu mimi nawakubali sana. Vijana wanamdanganya hadi Yesu. Yesu akajibu akamwambia, mjui mnaliomba, je, mnaweza kukinywa kikombe nitakachokinywea mimi? Soma hapo, anasema wakamwambiaje? Wakamwambiaje? Je, muda ulipofika wa kulipa gharama waliweza? Waliweza. Kwa hiyo sio maneno yako yanayokupa nafasi, ni gharama zako ndizo zinazokupa nafasi. Unaweza kusema naweza, nikipewa ile naweza. Kwa mfano kuna mtu mwingine anaweza kusema mimi nikipewa urais naweza bwana. Mimi nikipewa ubunge. Kuna watu nimeona wanatafuta ubunge. Mimi nikipewa naweza. Nafikiri ubunge ni kukaa kaa tu na kuongea ongea na kufanya fanya vitu visivyokuwa na maana. Au uende ubunge kwa sababu una umaarufu. Kinachokupa nafasi yote ni uwezo, uwezo, capacity. Mstari wa 23, Yesu akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume au wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa wale waliowekwa tayari. Wamewekwaje tayari? Kwa kulipa gharama. Kwa sababu naona hata kule juu walikuwa wanauliza nani atakaye kufungua kitabu, hakutokea kila mtu, walitokea ambaye amelipa gharama. Maana yake ulimwengu wa roho unazingatia kulipa gharama. Waliolipa gharama ni waliowekwa tayari kwa ajili ya nafasi. Lipa gharama. Ukitoshea gharama inayokustahili kwenye nafasi ni swala la muda. Mungu atakuweka kwenye nafasi. Lakini pia kingine ni kwamba Mungu hakuweki mahali ambapo hujalipa nafasi ya kuwa. Hakuweki. Hata ungeomba ufunge, angekuuliza tu hilo swali, haujui unaliomba. Au angekwambia hilo jambo, haujui unaloliomba. Haujui unaloliomba. Lakini pia andika jambo lingine, nafasi unayoitaka hakikisha nafasi ambayo uko tayari kuilipia gharama. Nafasi unayoitaka hakikisha nafasi ambayo unaweza kulipia gharama. Unaweza ukaanzia chini ya mti, ukaanza kusanya watu chini ya mti. Safari imeanza kama hiyo, ikatokea hapo, ikaja Kinzudi, watu wanasali kwenye ngazi pale. Baada ya hapo wakaingia sebleni. Baada ya hapo wakaanzia kwenye jengo ambalo upepo ukija, upepo ukielekea kushoto na jengo na lenyewe linaenda na upepo, upepo ukielekea kulia. Yaani huko kanisani unasikia sauti ya kinanda na sauti ya twi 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 twi. Watu wamekaa hapo chini, wamekaa kwenye mchanga. Na wale watu wa mwanzoni walikuwa na unyenyekevu sana. Baba anatembeza nguvu za Mungu kwenye ibada pale, wanachafuka mchanga karibu wote. Na Jumapili tena wanampa tena mitano. Mitano tena. Majeshi, majeshi. Kuna watu wametoka mbali, akina Pastor Mary wanafuatwa hadi nyumbani. Ni gharama hiyo. Aha. Haya. Haya, tuendelee sasa. Tuendelee sasa. Kwa hiyo nimesema nafasi yote unayoitaka itafute kwa kulipa gharama. Jambo la tano kuhusiana na gharama. Jambo la tano kuhusiana na gharama, gharama itaamua muda wako wa kudumu kwenye hicho kitu au kwenye hiyo nafasi. Gharama itaamua muda wako wa kudumu kwenye hicho kitu au kwenye hiyo nafasi. Gharama inaamua muda wako wa kudumu. Utadumu kwa muda gani? Utakaa kwa muda gani? Inaamuliwa na gharama. Ndio kama ile ukiweka mafuta lita moja kwenye taa yako, mafuta ya taa itakapoishia kuzima ni pale ambapo mafuta yamefanyeje? Yameisha. Unakumbuka wale wanawali ambao taa zao ziliisha mafuta na kutokea hapo wakawa hawang'ai tena, hawawaki tena, taa zao haziwaki tena. Maana yake kitakachoamua utadumu kwenye matokeo, utadumu kwenye hiyo nafasi, utadumu kwenye hilo jambo kwa muda gani, inaamuliwa na gharama uliofanyeje, uliolipa.
Aya, jambo lingine, andika hili. Jambo lingine, gharama itaamua thamani utakayokuwa nayo. Gharama inaamua thamani utakayokuwa nayo. Gharama inaamua thamani. Maanake thamani ya mtu inaamuliwa na gharama aliyolipa au aliyolipiwa au iliyolipwa wakati huyo mtu anatengenezwa. Gharama. Ndio maana mwanadamu sio kitu cha kawaida. Yaani kwa gharama ambayo Mungu ameitumia kumtengeneza mwanadamu, amemtengeneza mtu kwa sura na mfano wake. Ndio maana anasema itamfaidia nini mtu akipata ulimwengu wote na akapata hasara ya nafsi yake? Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa Mungu, yani gharama iliyotumika kutengeneza wewe ni sawa na gharama ya mwanawe pekee Yesu Kristo. Na ndio maana alimtumia Yesu ili kukuokoa wewe na wengine wote na ulimwengu mzima. Gharama yako ni kubwa. Gharama ikiwa kubwa, thamani inakuwa nini? Kubwa. Kwa hiyo tunavithamini vilivyolipiwa gharama. Gari lolote ambalo litatengenezwa kwa gharama nyingi litauzwa kwa fedha nyingi. Nyumba yote ambayo itatengenezwa kwa gharama nyingi itauzwa pia kwa nini? Kwa fedha nyingi. Kwa hiyo achana na swala la kujipangia thamani na bei. Ingia kwenye swala la kulipa gharama. Lipa gharama. Gharama yako ndio inaamua bei yako. Haya, jambo lingine tena, gharama inaamua upekee utakao kuwa nao. Gharama inaamua upekee utakao kuwa nao. Suleimani alilipa gharama ya kutafuta hekima, na kwa sababu ilibidi watu wawe wanatoka mbali, yaani hadi wenye hekima walikuwa wanamtafuta Suleiman waisikie hekima yake. Gharama inaamua upekee. Danieli na wenzake, Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari ule wa 8, wa 9 na wa 10, anasema Danieli aliazimu toka ndani ya moyo wake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Ukienda mstari wa 17 mpaka wa 20, anasema Danieli alikuwa mara 10 bora kuliko wengine. Maana yake ule upekee, that difference, ilikuwa inaamuliwa na gharama ambayo alikuwa ameanza kulipa ya kutokula chakula sawa na wengine. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 hadi mstari wa 20. Upekee wako unaamuliwa na gharama ambayo umeamua kufanyeje? Kulipa. Lakini acha nikuonyeshe tena. Acha nikuonyeshe tena. Daudi alilipa gharama. Samueli wa kwanza, ile andiko naomba tulisome watu wa Mungu. Naomba tusome nikuonyeshe mambo kadhaa, alafu nikutajie mambo ya msingi ya mwisho ya kumalizia. Samueli wa kwanza 16 ule mstari wa 18. Samueli wa kwanza 16 ule mstari wa 18. Hapa ni mfalme Sauli alikuwa anatafuta mtu wa kwenda kumpigia ambaye atapiga kinubi kwake ili akipiga kinubi pepo zichomoke. Sasa angalia gharama Daudi aliyolipa ilimtofautisha na wengine wote, ilimpa upekee wa kuipata hii kazi bila interview. Bila interview. Interview inakuwepo kwa sababu tunakuwa wengi. Na baadaye kwa tafsiri nyingine kwamba tuseme interview inakuwepo ili kutafuta upekee. Yule ambaye ni wa kipekee wamchukue kupitia hiyo interview ili aweze kuwasaidia kwenye kazi yao. Na huyo wa kipekee ametengenezwa na gharama. Anasema Samueli wa kwanza 16:18, anasema ndipo akajibu mmoja wale watumishi wake akasema, tazama nimemwona mwana mmoja wa Yese Bethlehem aliye stadi wa kupiga kinubi. Walikuwa wanatafuta mpiga kinubi, ila kilichoongezeka kwa Daudi ni ustadi, ubora, excellence, excellence, ubora, ubora. Kwa cha pili anasema tena ni mtu nini? Shujaa. Kwa hiyo kuna gharama alishalipa ya kujichonga na kujitengeneza kwenye eneo la ushujaa. Anasema tena nini? Hodari wa vita. Maana yake Daudi alishajitengeneza pia kwenye eneo la vita, amepigana simba, amepigana dubu. Hizo ni gharama alikuwa analipa. Lakini tena nini? Tena nini? Anasema anenaye kwa busara. Maana yake Daudi ameshajitengeneza kiufahamu kiasi kwamba maneno yake akiongea ni kama mtu amepangilia sentensi zake. Alafu jambo lingine tena ni mtu mzuri, maana yake amelipa gharama ya kutengeneza tabia. Alafu tena ambaye Bwana yupo pamoja naye amelipa gharama pia ya kutafuta nini? Uwepo wa Mungu. In fact hii kazi ilikuwa inahitaji mtu mzuri kumtoa pepo mfalme na usiwatangazie watu kwamba mfalme waga yanalipukaga. Alafu mimi ndo nasema wewe pepo, haya peleke kushoto, haya kulia kulia, mwangushe chini, haya chomoka, piga kelele mwachie. Yaani ni mfalme unamtoa pepo. Piga kelele mwachie, piga kelele mwachie. Mfalme wa nchi anapiga. Ilikuwa inahitaji mtu mwenye moyo mzuri ili asiende kuongelea mambo. Na vita yote Daudi aliyokuwa anapigwa na Sauli, Daudi hakuwahi kusema hili jambo. Hakuwahi kusema hili jambo kwamba huyu mfalme ana mapepo. Daudi alikuwa anajua mambo mengi, inahitaji moyo mzuri. Ndio maana Mungu alivutiwa na moyo wa Daudi. Inahitaji moyo mzuri kutunza siri za Sauli unayemtoaga mapepo.
Na wewe kabisa ujue kiongozi wako ana mapepo, utakubali kuwa chini yake? Hebu nikuulize vizuri. Yaani umeshajua kabisa kiongozi wako ana nini? Ana mapepo. Na hayo mapepo ni wewe unamtoaga. Utakubali kuendelea kuwa chini yake kweli? Inahitaji mtu mzuri, mwenye moyo mzuri. Anasema basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, wakamletea Yahudi na wakamletea Daudi. Daudi akaja akaichukua nafasi kwa sababu ya ubora alikuwa nao. Na angalia mstari wa 20, angalia mstari wa 21. Angalia mstari wa 21. Anasema basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Alienda kwa ajili ya kazi ya kinanda, lakini pia kwa sababu ni shujaa anashikilia pia na silaha. Tafsiri yake ni kwamba mtu ambaye amejitengeneza na ana vitu vingi kwa wakati mmoja ni mtu ambaye ukitaka kumfukuza hata kazi huwezi. Kwa sababu unagundua ulimwajiri kama secretary ila ndo mfanya pia usafi wa ofisi. Kwa hiyo unagundua kuna kazi nyingine anajiongeza zaidi ya hiyo. Ulimwajiri awe mlinzi getini, ila ukiingiaga pale umeingiza gari lako pale anakusaidia kusafisha na gari. Maana yake mtu atakayelipa gharama ya kujua vingi, gharama ya kutafuta vingi na ajitengenezee sifa nyingi, ni mtu ambaye nafasi yake haichukuliwi kirahisi. Namna ya kusecure nafasi yako ni kulipa gharama. Sema kulipa gharama. Sema kulipa gharama. Sema kulipa gharama. Sema tena kulipa gharama. Haya, andika haya mambo matatu: gharama za kulipa, gharama ambazo unapaswa kuzilipa, gharama ambazo unapaswa kuzilipa, gharama ambazo unapaswa kuzilipa, gharama ambazo mimi nitaziongelea gharama tatu tu na tutakuwa tumemaliza. Gharama ambazo unapaswa kuzilipa, gharama ambazo unapaswa kuzilipa. Gharama ya kwanza ni gharama ya kujitenga. Gharama ya kujitenga. Gharama ya kujitenga. Gharama ya kujitenga. Na kujitenga na nini? Cha kwanza, kujitenga mbali na dhambi na uchafu wote. Gharama ya kujitenga mbali na dhambi na uchafu wote. In fact hapa unajitenga na kitu fulani ili ukaribie kitu fulani. Unajitenga na kitu fulani ili ukaribie kitu fulani. Kwa hiyo gharama hii unalipa ni gharama ya kujitenga mbali na dhambi na uchafu wote. Gharama ya kujitenga mbali na dhambi. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19 hadi ule mstari wa 21. Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari ule wa 19. Timotheo wa pili sura ile ya pili ule mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 21. Soma kwa sauti, anasemaje? Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Angalia msingi ambao umesimama. Anasema wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache nini? Na auache nini? Imesema ni Bwana aache kwa ajili yake. Ni yeye aamue kuacha na auache uovu. In fact hapa ndio inazaliwa kumcha Bwana. Anasema kumcha Bwana ni kuchukia, ni kuchukia uovu. Mahali pengine anasema kumcha Bwana ni kuepukana. Maana yake kuepukana ni unajitenga kimakusudi kabisa, yaani unaamua kutoka ndani, unadhamiria kutoka ndani. Usije ukasema hakuna mtu ambaye ameamua kujitenga na uovu ambaye baadaye atakuja kuambia shetani alinipitia. Shetani hawapitii watu ambao wameamua kutoka ndani. Ni mtu ambaye hajaamua kutoka ndani ndio mtu ambaye shetani atampitia. Hauna maamuzi, kwa hiyo shetani atakupa maamuzi. Unaamua kujitenga. Alafu mstari wa 20 anasema basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na vya fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Kwa hiyo pia nisikilize jambo lingine, gharama pia inaamua heshima utakayokuwa nayo. Kule juu hatukusema gharama pia inaamua heshima utakayokuwa nayo. Heshima unayoona mtu yote anayo inaamuliwa na gharama ambayo ameshalipa. Kuna wazee wetu wa imani wameshalipa gharama kiasi kwamba hata akiharibu leo tunamtunzia tu heshima kwa jinsi ambavyo alitembea na Mungu na jinsi ambavyo Mungu aliwahi kumtumia. Gharama ambayo umeshalipa inaamua heshima utakayo kuwa nayo. Anasema vingine vina heshima na vingine havina. Japo ni vyombo vinafanana. Kuna vya dhahabu vyenye heshima na ambavyo havina heshima, kuna vya fedha vyenye heshima na ambavyo havina heshima, kuna vya mti vyenye heshima na ambavyo havina heshima, kuna vya udongo vyenye heshima na ambavyo havina heshima.
Mstari wa 21. Nini kinafanya chombo kinakuwa cha heshima? Ni mstari wa 11, anasema basi ikiwa mtu alikuwa anaongelea vyombo, hapa anaongelea mtu. Maana yake ni nini? Maana yake vyombo hivi ni watu. Anasema basi ikiwa mtu anajitakasa, anajitakasa kwa njia gani? Kwa kujitenga. Maana yake ninapoongelea gharama ya kujitenga ni gharama ya kujitakasa. Kujitakasa ni kujiweka wakfu kwa ajili ya matumizi fulani. Kujiweka wakfu au kujiweka tayari kwa ajili ya matumizi fulani. Mungu hawezi akatumia kichombo ambacho hakijatakaswa, hakijatengenezwa, hakijasafishwa. Anasema ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, hao wapi? Hao ambao hawajaamua kulipa gharama. Kwa hiyo kuna wakati mwingine lazima ulipe gharama ya kujitenga. Ya kwanza nimekuambia ni kulipa gharama ya kujitenga na dhambi. Ya pili ni gharama ya kujitenga na watu ili ukae na Mungu. Gharama ya kujitenga na watu ili ukae na Mungu. Unalipa gharama ya kujitenga na watu ili ukae na Mungu. Alfajiri na mapema Yesu akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Marko 1:35. Unalipa gharama ya kujitenga na watu ili ukae na Mungu. Lakini pia gharama nyingine ambayo unapaswa kulipa, unalipa gharama ya kujitenga na watu ovyo wasiokuwa na maono. Kila mtu ambaye ni ovyo asiyekuwa na maono, unalipa gharama ya kujitenga naye, hata kama itakugharimu akuchukie, akuchukie, lakini wewe umefanikisha lengo lako la kujitenga naye. Mtu yoyote ambaye ni ovyo asiye na maono, jitenge naye. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, asiyeketi barazani pa watu wenye mzaha, asiyesimama katika njia ya wakosaji. Anasema mtu huyu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao unazaa matunda yake kwa wakati wake, na jani lake halitanyauka, na kila alifanyalo litafanyeje? Litafanikiwa. Maana yake unalipa gharama ya kujitenga na watu wenye mzaa na hatima, watu wenye mzaa na wokovu, watu wenye mzaa na mambo yenye maana na mambo yenye uzito, unajitenga nao. Jitenge nao. Sema jitenge nao. Sema ee Bwana Yesu, nipe neema ya kujitenga na kila mtu mwenye mzaa, kila mtu mkosaji kwenye masuala ya hatima, kwa jina la Yesu. Heri mtu yule asiyekwenda. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule mstari wa tatu. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Maana yake unaachana hao watu. Heri mtu yule asiyekwenda. Ni wewe unaamua kwenda. Kwenda ni kwenda walipo au kwenda nao. Unakataa kwa jina la Yesu. Anasema wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Kuna watu wana mzaa na mambo ya muhimu. Mtu unaona kabisa ana mzaa na utakatifu. Usiende naye njia moja, kwa sababu baada ya muda kama wako wengi, mazungumzo mabaya huwa yanaharibu tabia njema. Katika huo wingi mtakapokaa, unapozidi kwenda nao, kuna mahali wanakupeleka. Ngoja nikuonyeshe andiko fulani alafu tuendelee jambo lingine. Mithali ile sura ya 5. Mithali ile sura ya 5. Mithali ile sura ya 5 ule mstari wa kwanza, nianze mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema, mwanangu sikiliza hekima yangu, tega sikio lako uzisikie akili zangu. Anasema upate kuilinda busara na midomo yako ihifadhi maarifa. Mstari wa 3, maana midomo yake malaya udondoza asali na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Yaani maana yake huyu ni kilainishi. Kinywa chake ni laini, maana yake akianza kuongea na wewe unaanza kulainika, unalegeza msimamo wako, unalegeza mkazo wako. Yaani hao watu nguvu yao ya kulainisha watu iko kwenye maneno yao. Ukiongea naye dakika 20 tu tayari umeshalegeza msimamo. Alafu ona mstari wa 4 anasema, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga na mkali kuliko upanga wa makali wa kwili. Sikiliza mstari wa 5. Mstari wa 5 naomba tusome kwa pamoja. Mstari wa 5 na mstari wa 5 na mstari wa 6. Twende mstari wa 5 na mstari wa 6. Soma kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Anasemaje? Miguu yake inateremkia wapi? Maana yake ukifuatana naye na wewe unateremkia wapi? Kwenye mauti. Anasema miguu yake inateremkia mauti. Alafu hatua zake zinashikamana na kuzimu. Maana yake ukitembea naye huyu mtu, wote mnakuwa mmeshikamana na kuzimu. Mstari wa 6. Mstari wa 6. Anasema hata asiweze kuiona njia sawa ya uzima. Maana huyu mtu kwa sababu ya hali yake na tabia yake, ukiambatana naye pia hautaiona njia sawa ya uzima. Alafu anasema njia zake ni kutangatanga, wala hana nini habari. Pokea neema ya kujitenga nao watu katika jina la Yesu.
Luka sura ya kwanza mstari wa 80, Biblia inasema Yohana alienda nyikani akaketi huko. Akaketi huko, na alivyoketi kule nyikani, anasema aliketi kule akiwa anaomba na kufunga hata siku ya kutokea kwake ilipofika. Na siku ya kutokea kwake ilipofika, Yohana huyu alikuwa amekuwa katika hekima na nini? Na kimo. Alikuwa amekuwa katika hekima na kimo. Kwa hiyo lazima kuna wakati ujitenge mbali na watu, mtafute Mungu, mbali na watu ukae na Mungu. Haya, gharama ya pili, gharama ya kwanza ndiyo gharama ya kujitenga. Unajitenga na dhambi, unajitenga ili ukae na Mungu. Unajitenga pia na watu wasiokuwa wa maana, watu wa ovyo. Haya, jambo la pili au gharama ya pili unapaswa kulipa ni gharama ya kujijenga. Nibakiza gharama moja, gharama ya kujijenga. Gharama ya kujijenga. Gharama ya kwanza ni gharama ya kujitenga. Gharama ya pili ni gharama ya kujijenga. The price to build yourself. Lazima ulipe gharama ya kujijenga. Gharama hii ya kujijenga, Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 30. Wafalme wa Pili sura ya 19 ule mstari wa 30. Nilisoma ile andiko nikaona kitu cha ajabu kidogo. Wafalme wa Pili sura ya 19 ule mstari wa 30. Soma hapo kwa sauti, anasemaje? Anasema na mabaki yaliyookoka ya nyumba ya Yuda. Ona hilo neno, mabaki yaliyookoka, the remnants, ambao wameokoka, wameponea ponea, wa nyumba ya Yuda. Anasemaje? Yatatia mizizi chini na kuzaa matunda wapi? Juu. Maana yake kutia mizizi chini ni kulipa gharama ya kujijenga na kujiimarisha wewe kwanza, alafu juu matunda yataanza kufuata. Tia mizizi yako chini, elekeza mizizi yako chini. Na uelekeze mizizi yako chini kwenye eneo gani? Eneo la kwanza ni eneo la kiroho. You build yourself spiritually. Unajijenga kiroho. Nikisema unajijenga kiroho, kuna mambo kama manne. Kuna yale mazoezi ya kiroho lazima uyafanye. Cha kwanza, prayer, maombi, maombi. Na kwenye kuomba kuna kuomba kwa kunena kwa lugha. Yuda sura ya kwanza mstari wa 20 anasema mkijijenga katika imani yenu kwa kuomba katika Roho Mtakatifu. Building your most holy faith by praying in the Holy Spirit. Maana unaomba kwa Roho. Kuomba, maombi yanajenga. Wanaojenga hatima zao, wanaojijenga wao ni watu waombaji. Kwa hiyo unavyoanza kuomba, maombi hayajengi kwanza maisha yako, yanakujenga kwanza wewe. Kabla maombi hayajajenga ndoa yako, kabla maombi hayajajenga uchumi wako, kabla maombi hayajajenga chochote unachotaka kujenga, maombi yanakujenga wewe kwanza. The prayer au prayer will build you first kabla ya kujenga chochote au kingine ambacho ulikuwa unataka maombi ya kujengee au ya kufanyie. Lakini eneo la pili, mifungo. Hapo kwenye kiroho kuna mifungo. Kuna mifungo, lazima ufunge. Watu wa Mungu lazima ufunge. Mojawapo ya gharama za muhimu za kulipa, Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 17 ule mstari wa 21. Mathayo 17 mstari wa 21 anasema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Maana yake kuna gharama usipolipa kwa kufunga na kuomba, kuna mambo hutakaa uyapate wala hutakaa uyaone, utakaa uyasikie kwa watu wengine na uyaone kwa watu wengine, ila sio kwenye maisha yako. Lakini gharama nyingine ya kulipa ni mikesha, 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 mikesha. Uwe na mikesha yako mwenyewe. Paulo anasema katika kufunga mara nyingi, katika kukesha mara nyingi, ni mikesha hiyo. Kukesha, kukesha, na sio tu kukesha, mara nyingi. Siku nyingine unaamua unakesha, unasoma neno. Wewe ni rahisi kukesha ukiwa na matatizo, ni rahisi kukesha ukiwa umebanana. Hujui utatoa wapi hela, hujui utampata wapi mtu wa kumpigia. Ni rahisi kukesha ukiwa na matatizo kuliko ukiwa unajijenga kiroho au unawekeza kwa ajili yako. Kesha kwa sababu unawekeza kwa ajili yako. Na Biblia inasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Haya, gharama nyingine ya kulipa hapo ni gharama nyingine ya kulipa ni gharama ya kiufahamu. Gharama ya kiufahamu au kimaarifa. Gharama ya kiufahamu au kimaarifa. Lazima kwenye gharama ya kujijenga, lazima ulipe gharama ya kujijenga kiufahamu. Ya kujijenga kiufahamu. Wacha nikuonyeshe kitu hapa. Mithali 24 mstari wa 3 hadi wa 5. Mithali 24 mstari wa 3 hadi wa 5. Mithali 24 mstari wa 3 hadi wa 5. Gharama hii ni gharama ya kujijenga kiufahamu. You build yourself kwenye eneo la maarifa, knowledge. Sasa maarifa huwa yanakujenga. Mithali 24 mstari wa 3 anasemaje? Soma kwa sauti.
Nyumba hujengwa kwa nini? Nyumba hujengwa kwa nini? Kwa hekima. Maana yake kadri unavyozidi kujiongezea hekima, kadri unavyozidi kujiongezea maarifa, kadri unavyozidi kujiongezea ufahamu, unazidi kujenga maisha yako. Wewe ndio nyumba ya kwanza inayojengwa ukiwa na hekima. Alafu anasemaje? Na kwa ufahamu huthibitika. Mstari wa 4 anasema na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa. Maana yake hakuna mtu ambaye atakuwa na maarifa na asiwe na vitu. Maarifa yanaleta vitu. Alafu anasemaje? Vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Kila kinachopendeza kinaweza kumfuata mtu mwenye maarifa. Kila kitu cha thamani kinaweza kumfuata mtu mwenye maarifa. Na biashara ya watu wenye maarifa ni biashara yenye faida na thamani kuliko biashara nyingine zote. Anasema biashara ya hekima ni biashara yenye thamani kuliko marijani na kuliko biashara nyingine zote. Aya, mstari wa 5 anasema mtu mwenye hekima ana nguvu na mtu wa maarifa huongeza nini? Uwezo. Kwa hiyo kila muda unaokaa wa kusoma, kuna maeneo mengi ya kujifunza. Jambo la kwanza kwenye maarifa, mjue Mungu sana. Jambo la pili, jua sana kuhusu utambulisho wako baada ya kuokoka. Utambulisho wako, wewe ni nani, unaweza kufanya nini, una mamlaka gani? Lakini jambo la tatu, jua kuhusu kusudi ambalo Mungu amekuitia. Jua kuhusu kusudi ambalo Mungu amekuitia. Jua kuhusu kusudi ambalo Mungu amekuitia. Kwa hiyo yajue hayo maeneo. Ongeza maarifa yako na ufahamu wako kuhusiana na kusudi. Umeitwa kufanya biashara. Una vitabu vingapi vya masuala ya biashara na uchumi umevisoma? Una semina ngapi umehudhuria? Mungu anaweza kawa amekupa wito wa kuwa daktari, ila huwi daktari kwa wito. Unakuwa daktari baada ya kupokea wito ukafundishwa. Yesu aliwaita wanafunzi wake akamwambia, njoo nami nitawafanya kuwa. Maana yake ule ni wito, njoo, lakini ili uweze kuuendea ule wito ni mpaka ufanywe kwa kufundishwa. Ndio maana baadaye anaambia nendeni sasa mkawafundishe watu yale mambo ambayo nilifanyeje, niliwafundisha. Kwa hiyo unaitwa, lakini unatengenezwa kuendea wito au unaruhusiwa kuendea wito baada ya kupokea maarifa. Bwana asifiwe. Haya, eneo lingine la kujijenga, eneo lingine la kujijenga ni tabia, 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 character. Lazima ufanye character development. Ujenge tabia yako. Ujui kusamehe saa hizi na unataka kuendea mambo makubwa. Ujui kusamehe. Unataka uje uwe na kampuni kubwa, uje uwe na biashara kubwa, uje uwe na ndoa nzuri ambayo kila mtu ataitamani. Ujui kusamehe. Character development. Wewe sio mwaminifu, alafu nataka Mungu akuinue. Sio mwaminifu. Work out your characters. Fanyia kazi tabia zako. Kingine nisikilize, aliyeko juu akianguka, possibility za kupona ni ndogo kuliko aliyeko chini akianguka. Maana yake ukienda juu na hujashughulikia tabia zako, anguko lako linakuwa kubwa kuliko anguko la aliyeko chini. Shughulikia tabia zako, jenga uaminifu sasa hivi. Anza kujifunza unyenyekevu, anza kujifunza upendo, anza kujifunza kuwa na kiasi, kuwa na lugha nzuri. Work out your characters. Tabia ambazo hazifai chomoa. Lakini pia tabia ambazo hauna zijenge. Ukarimu, kuwa mtu mkarimu, ukarimu, jenga ukarimu. Jifunze hivyo na amua kuishi hivyo. Kuamka mapema, hapo kwenye tabia kuna watu ni wavivu, ni wavivu wa kiwango cha PhD. Analala saa 2 usiku. Hata hapa anasubiria nimalize, awai kula akalala. Anasubiria nimalize, awai kula akafanyeje? Akalala. Na akilala anaamka saa ngapi? Saa 4 asubuhi. Amelala saa ngapi? Saa 2 usiku. Masaa 14 amelala. Akiamka asubuhi, na hasara ya uvivu ni kwamba ukiamka asubuhi sio kwamba utakuwa umepunguza uchovu. Ukiamka asubuhi utakuwa umechoka vile vile. Geukia jirani yako. Mwambie kama nakuona. Mwambie kama nakuona. Mbona umwambii sasa? Unamwogopa? Mwambie kama nakuona. Hapo kwa habari ya kulala na uvivu. Hakuna mtu anaenda mbali na uvivu. Uvivu ni mojawapo ya kamba ambayo adui anaitumia kufunga watu wenye hatima kubwa ili wasiweze kwenda mbali. Uvivu. Uvivu wa kusoma. Uvivu. Unajua kabisa sasa hivi una simu, unaweza ukatumia simu yako kujifunza mambo ya maana, mambo ya msingi. Ila ukishika tu simu umeamkia kwenye udaku. Utaenda huku, utarudi huku, utarudi huku, na mwisho wa siku, siku nzima inaisha, hakuna kitu cha maana umeongeza zaidi ya umbea. Unakuwa unajua leo Alikiba amesemaje, leo si nani nani amesemaje, leo si nani amesemaje, leo kimefanyika nini, leo CCM kimejiri nini, leo ukitumia simu yako, simu yako ni kifaa kizuri sana. Simu yako ni kama Ni kama nyundo. Nyundo inaweza kutumika kujenga, lakini pia nyundo inaweza kutumika kufanyeje? Kubomoa. Kwa hiyo simu yako ni kama nyundo, inaweza ikakujenga au ikafanyeje? Ikakubomoa. Bando lako pia ni kama nyundo, linaweza likakujenga au likafanyeje? Likakubomoa. Maana yake ni kwamba tumia muda wako kujifunza, wekeza kujifunza. Na Mungu ametusaidia sasa hivi tuna mafundisho ya Baba kila mahali, Facebook yapo, YouTube yapo, Instagram yapo. Jifunze. Usipojifunza utakuwa nini? Funza. Usipojifunza utakuwa funza. Tabia, fanyia kazi eneo la tabia. Uvivu sasa hivi acha. Unataka kuja kuwa mume bora, mke bora, uvivu acha. Kwa sababu ukitaka kuja kuwa na familia, wewe utakuja mtoto wako ana miaka 2 unamtuma akaoshe vyombo. Uvivu. Uvivu unaweza ukafanya ukakuta ukaingia kwenye nyumba ya mtu, yani unashindwa kuelewa store ni wapi na chumba ni wapi na uvivu tu unamfanya mtu anashindwa. Biblia inasema njia ya kuelekea nyumbani kwa mvivu imeota miiba. Njia ya kwenda nyumbani kwake sio kwamba ana njia, njia anayo, ila miiba imeota kwa sababu ya uvivu. Anasema kwa sababu ya uvivu paa huwa linanepa nepa. Yaani mvivu anaweza kawa anaona. Biblia inasema kwa sababu ya uvivu paa huwa linanepa. Yaani mvivu anaona kabisa ana nafasi ya kufanya, ila anasema tafanya kesho bwana. Ah, tafanya kesho bwana. Ah, tafanya kesho bwana. Ah, tafanya kesho bwana. Tabia hizo, kuahirisha mambo, uongo. Kuna mtu ni muongo mpaka kwa mchungaji wake. Hivi baba unajua pale wakati ulivyokuwa unanipigia ule muda nilikuwa ninaomba. Liongo lilikuwa limelala. Unaomba, ulikuwa unaomba wapi? Baba unajua ule muda umenipigia, baba ule muda, ule muda, ule muda. Acha uongo wewe. Unadanganya hadi mchungaji wako. Unataka nani sasa umwambie ukweli? Tunasema uongo hadi kwenye ibada. Simama hapa, anatoa hadi ushuhuda wa uongo, ahadi ya uongo. Mimi nitafanya hivi na hivi na hivi. Ahadi yake subiri baada ya muda afanye. Uongo. Hapo kwenye tabia kuna mtu ana kiburi, kiburi. Yaani hapo na bahati mbaya watu wenye kiburi, kiburi ni kama allergy. Yaani kikianza kuongelewa tu unaanza kumchukia na ikiongelea automatically. Kwa hiyo kuna watu hapa wameshaanza kunichukia. Kiburi ni kama allergy, yani ni kama wale watu wenye allergy na harufu au marashi. Yakija tu mwingine akajisikia kichefuchefu, mwingine akajisikia mwili unabadilika. Ndivyo kilivyo na kiburi. Na mwenye kiburi aonagi makosa yake. Wana hiyo neema ya tofauti sana. Hawaonagi makosa yao. Mwenye kiburi pia umwambie amekosea. Unamwambiaje mwenye kiburi amekosea? Hakuelewi. Kiburi unasusa. Kuna mtu unasusa mpaka unakera. Yaani wewe kitu kidogo tu umesusia. Ah, basi fanyeni basi. Fanyeni basi mie. Mi basi nitaendelea zangu tu. Mtu wa kususa susa. Mtu wa hivi ataamka siku moja asubuhi, majukumu ya ndoa yanamhitaji, amesusa. Leo sijisikii kuongea. Kuvimba. Kila Yaani mnaangalia kama simba, vimba, Usitemeshe, usitemeshe. Kwani kuna mtu tunamkera ila kuna mtu tunamjenga, si ndio eh? Si kuna mtu tunamjenga, lakini hapo kwenye tabia kuvimba vimba, kususa susa, kununa. Yaani kuna mtu kununa, yaani reaction yake akikutana na changamoto ni kununa, ni kususa. Yaani that's how he or she reacts. Yaani unajuaje kwamba hilo jambo halijamfurahisha? Hasemi, ananuna. Ananuna. Anazira. Tena ili jambo linakuwa hatari sana likimkuta kijana wa kiume mtu mzima kabisa anasusa. Ah, basi endeleeni tu bwana, mimi. Halafu kuna wengine, unajua kuna watu wengine wana kiburi, ila kiburi chake inamfanya ajione kwamba ni mnyenyekevu. Yaani ndio hivyo anasusia, anasema niliona tu pale kwa hekima yangu bwana pale mimi nikaona na nini nikaamua tu niwaachie. Ni mtu lina kiburi ili unajua kabisa lina kiburi ili. Tabia, fanyia kazi tabia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, twende haraka haraka, twende haraka haraka, twende haraka haraka. Mimi naenda eneo lingine tena la mwisho. Jambo la tatu eneo la tatu la kulipiga gharama ni kulipa gharama ya kupanda juu au kuinuka. Kila unayeona ameinuka au amepanda juu ni mtu aliyelipa gharama. Ukiona nilikusomea ile Luka, no, Yohana 12:24 mwanzoni, sasa niirudie sasa. Niirudie sasa. Yohana 12:24. Yohana 12:24 anasema, amini amini nawaambia, Chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafanyeje? Ikafa. Soma hapa, anasema chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafanyeje? Ikafa. Hiyo kufa ni gharama. Kufa in fact ni ile kufunikwa, kwa sababu wanaokufaga tunawazika. Kwa hiyo kufa ni ile kufunikwa, unafunikwa, na baada ya muda ile mbegu inaanza, inakuwa kama inaanza kuoza, lakini ndio inaanza kuota. Anasema ikafa. Anasema ukali hiyo hiyo peke yake. Kwa hiyo kutokukubali gharama ya kuanguka chini, ufe, yani upotelee kwenye udongo ili uweze kutokea, utabakia hivyo hivyo kama mbegu, hautaka uone maongezeko. Lakini gharama hii maana kila kinachotaka kuinuka, anasema bali ikifa, maana imekubali kuanguka chini, ikafunikwa, baadaye ikapambana kutoboa lea ya udongo ili mche uweze kutokea juu, na baadaye ikue na kuzaa. Isipokubali kulipa hiyo gharama, hauwezi ukatokea. Sema hauwezi ukatokea. Sema hauwezi ukatokea. Sema tena hauwezi ukatokea. Haya, ngoja nikuonyeshe tena andiko lingine tena la mwisho. Kila unayemwona ameinuka juu au ameendelea mbele, kuna gharama unapaswa kulipa. Kutoka sura ya 13 mstari wa 17 na 18. Kutoka sura ya 13 mstari wa 17 na wa 18. Andiko la mwisho hili sasa. Kutoka 13 mstari wa 17 na 18. Anasema ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu wao waende zao, anasema Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Kuna njia ya karibu ya kuelekea popote. Anasemaje? Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi nyuma. In fact, gharama ya kulipa ili kupanda juu ni gharama ya kupigana vita. Ndege ili ipande juu inashindana na upepo. Kuna upepo, kuna resistance, kuna ukinzani unatokana na upepo. Kwa hiyo ndo maana ndege unaona pale mbele hata umbo zilivyokaa pale mbele ni kwa ajili ya kuitengenezea wepesi wa kukinzana na upepo na kupasua mawimbi ya upepo ili iweze kuendelea kwenda. Lakini pia ndege inashindana na nguvu mbili. Ya kwanza ni nguvu ambayo inakuja kuupiga upepo, resistance force. Lakini ya pili ni gravitational force. Ndege inabidi iinuke kutoka chini kwenda juu. Na kazi kanuni inasema ukirusha kitu juu kinarudi chini. Yaani kanuni ya kawaida inasema ukiweka kitu juu, ukakirusha tu ukakiachia bila kusupport, inarudi wapi? Chini. Kwa hiyo ndege inashindana na resistance force, ile nguvu ambayo inashindana kinyume na ule upepo, lakini pia inashindana na gravitational force. Kwa hiyo unayeona anapaa juu anashindana nayo mambo mawili. Kuna nguvu ambayo ni ya asili huwa inavuta watu chini. Ni ya asili. Yaani kama ambavyo unarusha kitu juu kinarudi chini. Ngoja tufanye zoezi. Sema Baba, katika jina la Yesu, akirusha hiki kitambaa juu kibakie juu. Sema tena Baba, katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mbona useme kwa sauti? Sema kwa jina la Yesu. Akirusha hiki kitambaa juu kisishuke chini, kibakie juu. Tufanye tusifanye? Mbona kama mna mashaka? Kuna mtu amepoteza imani. Turudie tena maombi. Sema Baba, katika jina la Yesu, akirusha kitambaa juu kibakie juu, kisirudi chini, katika jina la Yesu. Mara ya pili tena, katika jina la Yesu. Mara ya tatu tena, katika jina la Yesu. Tunarusha sasa. Tunarusha. Haya, he. Tena kimejitahidi hata kimetua hapa, kimeelekezwa na upepo. Kilibakia juu au kimeshuka? Tuweke tena. He. Au hatujakirusha kwenda juu juu fulani ili malaika wakidake. Haya, tunakirusha juu juu. He. Tuliomba hatukuomba? Kimebakia juu au kimeshuka chini? Kubakia juu ni gharama. Ni gharama. Ni gharama. Kwa hiyo jambo la kwanza, andika kwenye gharama ya kubakia juu. Cha kwanza, lazima uwe tayari kupigana vita. Uwe tayari, you must be ready to confront every evil power before you. Kila nguvu ya giza iliyoko mbele yako iliyoko. Kuna nguvu kabisa ya kiasili huwa inavuta watu. Kama ilivyo gravitational force imevuta kitambaa chini. Kuna nguvu ya kiasili kabisa ambayo kazi yake ni kuvuta watu chini. Wenye hatima chini, wanaotaka kwenda juu chini. Ukiwa chini haina shida, ila ukianza kuinuka yenyewe inaanza kushindana nawe kurudisha chini. Unavuta watu chini. Lazima ushindane nao. Lakini cha pili, kuna nguvu ambayo inazuiaga watu kwenda mbele. Sio tu kuinuka. Kuna nguvu ambayo pia inazuia watu kwenda nini? Mbele. Ndio hiyo upepo na kuzuia kwenda mbele. Tafsiri yake, maana yake ni kwamba lazima ushindane pia na nguvu ambayo inazuia watu Wasiende mbele. Ndio hii hapa. Mungu anasema kuna njia ya karibu ya kupita, lakini watu hawa hawako tayari kulipa gharama, hawako tayari kupigana. Ni waoga wa vita. Watu ambao ni waoga wa vita hakuna mahali wanaenda. Kwa sababu popote unapotaka kwenda ni vita, it's a battle. Lazima uwe tayari kupigana. Sasa gharama hii pia, jambo la pili, itakulazimisha uongeze uwezo wako. Uongeze uwezo wako. Kila unayeona anazidi kupanda juu ni mtu ambaye uwezo wake unazidi kuongezeka, nguvu zake zinazidi kuongezeka, uwezo unazidi kuongezeka. Uwezo ndio utakufanya uendelee kubakia juu na uendelee kupanda juu. Uwezo, uwezo, uwezo. Wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, ni uwezo umeongezeka, watapaa juu kwa mbawa kama tai. Uwezo. Mbawa unazo ila unahitaji nguvu kupaa. Mbawa unazo ila unahitaji nguvu kupaa. Kwa hiyo ongeza uwezo wako. Lakini jambo lingine la mwisho linalokusaidia ili uweze kupanda au kuinuka juu ni ongeza kiwango cha siri ulizonazo. Ongeza kiwango cha siri. Kiwango cha siri ulizonazo. Siri kutoka kwenye neno la Mungu. Ongeza kiwango cha siri ulizonazo. Siri kutoka kwenye neno la Mungu. Ongeza kiwango cha nini nimesema? Cha siri ulizonazo. Ongeza kiwango cha siri ulizonazo. Simama kwa miguu yako, tumshukuru Bwana Yesu. Simama kwa miguu yako, tumshukuru Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu, kwa sauti yako, e Bwana Yesu, ninaomba nipe neema yako niweze kulipa gharama katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, nipe neema yako niweze kulipa gharama, gharama ya kujitenga kuanzia sasa, mbali na uovu, mbali na dhambi, mbali na kila uchafu katika jina la Yesu. Gharama ya kujitenga ili nidumu kwenye utakatifu, nipe neema ya kulipa hiyo gharama katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, kuanzia sasa nipe utayari wa kulipa gharama, nipe utayari wa kulipa gharama. E Bwana Yesu, kuanzia sasa nipe utayari wa kulipa gharama katika jina la Yesu. Utayari wa kulipa gharama ya kwenda juu, utayari wa kulipa gharama ya kwenda mbele, utayari wa kulipa gharama ya kwenda mbali, utayari wa kulipa gharama ya kwenda kwa kasi, utayari wa kulipa gharama ya kukaa nafasi ya juu katika jina la Yesu, utayari wa kulipa gharama ya kuwa na upekee katika jina la Yesu, utayari wa kulipa gharama ya kubakia na heshima katika jina la Yesu. E Bwana, nipe neema ya kulipa gharama. Anza kujiombea hilo ombi, jiombee kwa dakika mbili kwa jina la Yesu, ya kwamba Mungu akupe neema. Inahitaji neema ya Mungu kuweza kulipa gharama za kiungu ili uweze kubakia juu, ili uweze kuendelea kubakia juu. Ndio maana anasema wale wamngojao Bwana wanaingojea neema, huwa na nguvu, huwa inakuja. Neema inapokuja na nguvu inakuja ya kuweza kulipa gharama. Mariamu anaambiwa umepata neema, na kwa sababu hiyo unaweza ukaibeba hii mimba sasa, unaweza ukalipa hii gharama sasa. Bwana, ninaiomba neema yako, neema yako ambayo ilimwezesha Paulo akafanya kazi kupita wengine, akaomba kupita wengine, akakesha kupita wengine, akafanya mambo makubwa kupita wengine. Hiyo neema Bwana inisaidie mimi pamoja na kanisa lako, mimi pamoja na watu wako, itusaidie hiyo neema kwa mamlaka ya jina la Yesu, tuweze kulipa gharama, gharama ya kujitenga, gharama ya kujijenga, gharama ya kupanda juu na kuinuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna atakayebakia chini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna atakayeshikiliwa chini. Kila mmoja Bwana Yesu, tunatumia ule nguvu yako mpya ya kuinuka juu, kila mmoja apae juu kwa mbawa kama tai katika jina la Yesu. Bwana, tunatangaza kwa maombi haya kwa mamlaka ya jina la Yesu, upekee wetu unaanza kuonekana kwa maombi haya na kwa gharama ambayo inatuwezesha kwenda kulipa. Upekee wetu unaanza kuonekana kwenye taifa la Tanzania. Upekee wetu unaanza kuonekana kwenye kile tunachofanya. Tutatofautishwa na wengine. Utasema kama ulivyosema kwa Musa, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye kuna namna ninaongea naye. Maana yake uliongea na Musa uso kwa uso kwa sababu alipa gharama kupita wengine. Bwana, hatuwezeshe kulipa gharama kupita wengine katika jina la Yesu. Tuwezeshe kulipa gharama, gharama ya kukesha, gharama ya kuomba, gharama ya kufunga, gharama ya kusoma. Danieli kwa kuvisoma vitabu alizidi kuwa bora, alizidi kung'aa, alizidi kupanda juu. Bwana, tupe neema ya kuzidi kulipa gharama katika jina la Yesu.
Masaparakata rababa yandarama mama sana yakanda kaparia masaka rekada baba baba asanda nananama mantara kaparia rekanda rababa saka. E Bwana, tuwezeshe kulipa gharama. Ile mikesha ya maombi irejee, ile mikesha binafsi irejee, ile mifungo binafsi irejee, yale maombi ya binafsi irejee, zile ratiba za binafsi zirejee, ile ibada ya kibinafsi irejee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mmoja Bwana Yesu kwa namna yake amrejeshe, wakumrejeshea ibada, amrejeshe gharama ya kujichonga kwenye eneo la tabia, gharama ya kujichonga kwenye eneo la tabia. Bwana, kila tabia isiyofaa tuondolee, kila tabia isiyofaa, tabia ya uongo, tabia ya uvivu, tabia yote ambayo ni dhambi, Bwana tuondolee. Kukosa uaminifu, Bwana tuondolee katika jina la Yesu. Atupe bidii, tupe bidii, tupe bidii, atupe bidii e Bwana, atuongezee bidii kwa jina la Yesu, atuongezee uaminifu kwa jina la Yesu, atuongezee bidii kwa jina la Yesu, ili tuwe kama neno lako linavyosema ya kwamba wale wenye bidii na wanaokutafuta kwa bidii watakuona. Ili tulipe gharama kwa bidii, ili tuombe kwa bidii, ili tufunge kwa bidii, ili tukeshe kwa bidii katika jina la Yesu. Hatupe neema ya kushinda usingizi, hatupe neema ya kushinda uvivu na uzito, hatupe neema ya kushinda kiburi, hatupe neema ya kushinda kiburi, hasira, kila tabia ambayo itatuzuia tusiweze kulipa gharama. Bwana, tupe neema ya kuishinda katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, kwa sauti, katika jina la Yesu, kwa sauti tena, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaiomba neema yako ya kulipa gharama iwe juu yangu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa niweze kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Kupitia gharama niweze kufanya mambo makubwa, kupitia kulipa gharama niweze kufika mbali. Ee Bwana, nipe neema ya kutokuogopa gharama na kulipa gharama katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, ninatamka kwa habari ya kila mmoja aliyeko mahali hapa, Roho Mtakatifu, naweka ulinzi wako juu yao, naweka nguvu zako juu yao, naweka neema yako juu yao. Bwana Yesu, mjalie kila mmoja nguvu ya kuendelea kustawi, mjalie kila mmoja nguvu ya kuendelea kuimarika, mjalie kila mmoja wako nguvu ya kuendelea kuishinda dhambi na kuukataa uovu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mjalie kila mmoja neema, neema na nguvu, neema na nguvu ya kuendelea kusoma. Na Bwana Yesu, kila mmoja takaporudi tena mahali hapa wakati mwingine, tuwe na matokeo tofauti na haya, tuwe na viwango tofauti na hivi, tuwe na upekee tofauti na huu, tuwe na kasi tofauti na hii, tuwe mbele tofauti na tulivyo sasa, katika jina la Yesu. Ninakushukuru pia kwa ajili ya sadaka ambazo watumishi wako wamekuja nazo. Baba, ninatamka baraka na mazidisho juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ulinzi wako uje juu ya kila mmoja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Walio hapa na walio mtandaoni, neema yako iwafunike na kuendea kule walipo katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Njoo mtolee Bwana.